Guys, lakini msisahau guys, don't say Big Daddy is a man ati hahitaji help yetu. Guys, even men go through shit, guys. Guys, msione guys, I was akio amelia.
Prince Mwiti, chill out with that. Kaalisha hiyo chini.
No, hapana, aki oye niliona akilia mpaka anatoa bubbles guys. Even men go through nini.
We Mwiti unatuclown hapa hivi, hebu acha jokes.
No, siku kuclown honestly, on God, walai guys.
Be serious.
Mali safi.
Guys, anyway.
Eh, sema Geoffrey.
Kwa watu wote wanaongea wako US ama wako wapi?
Akiingia live on camera anakaa mtu ako na wasiwasi.
So hata saa hii inasemekana Big Daddy amepata nyumba yake.
Shida ni
Big Daddy bado na sisi ameishi kwa wenyewe.
Hata kuolewa na mimi pia guys sina kazi, mimi sina kazi.
Wait, do you know Big Daddy bado nasikia ameishi kwa wenyewe? Sio kwake.
Eh, si jana alisema ako kwa nyumba alisaidiwa. Na sasa umejua nani mali safi.
Imagine. So ile pesa Big Daddy Collins, hata hii kazi Big Daddy alikuwa anafanya, hata kazi Big Daddy alikuwa anafanya, I think Big Daddy sasa acha. I'm sure 100% Big Daddy yuko job.
Yeah.
The latest time Big Daddy amekunywa pombe, Big Daddy I'm sure yuko job. So uko mbali, uko kwa nchi ya wenyewe. Ni nini mbaya na Big Daddy jameni?
Hello.
Hello.
Mali safi, Big Daddy is going through a lot.
Habari zenu?
Hata mimi nilikuwa na mcrucify, but at this point nimeanza kumhurumia. Haki ya Mungu, ako na stress.
But let me tell you, wacha
Nilikuwa na mcrucify
Mnahurumia mtu
nikwambie,
jana, but I
anajiua.
Rod, Rod, to be open, Big Daddy
feel for him at this point. Do you know Big Daddy amejaribu kujiua mara nne, Big nani Mali safi? What are you telling me?
Alikuwa anataka kuwa mkufi.
Ametaka jaribu kujiua mara nne.
Kai.
Listen, watu wanajitafutia shida wenyewe alafu wanakuja kwa
This guy is going through a lot, I'm telling you. And uliza watu wako majuu, nani anaweza enda job akiwa na stress? Wewe unaweza enda kazi ukiwa na stress hata akili yako
Kuna wakati lilinishinda, uwezi.
Wewe ushaishikwa na stress venye kichwa na kumanga hapa kwa forehead. You cannot even think.
So, Rod, so mimi okay.
But hiyo ni stress ya kujitakia Joe.
Si stress ya kujitakia. Dama ameexplain vizuri akasema.
Hapana, when you're coming on lives and doing the things you're doing and unachotewa pesa na unaenda unatumia vibaya, alafu ukishikwa na personal stress, how do you do, like hiyo ni shida ya kujitafutia, hiyo ni personal dilemma.
No, let me tell you something.
Rod, I want Rod, Rod.
He has to pull himself out of it.
Let me explain. Guys,
Okay.
We can't sit
even me, I was defending
Rod, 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 wacha nilete charge.
here and speculate though.
No, oh my God. Can we speak one at a time? Yesterday, I was defending Mama Lydia. But at this point, you guys, you need to understand that Big Daddy jana alienda venye alienda Seattle alikuwa anaenda ku hustle job. Sasa the first salary alipata alienda katafuta nayo nyumba. So Dama was telling Mama Lydia atulie, second salary ya pili watamtumia pesa, Big Daddy ataanza kusupport watoto. Angesupport watoto na nini, guys? I'm not defending Big here. It was so wrong for watoto kulala kwa gari pia. That is very wrong. Big Daddy angekaa hapo at least aanze kuwashughulike vile mtoi atasettle. But sasa angekaje Florida? Hana source of income. Job imeisha, si ilibidi ameenda Seattle nini kuhustle job ndio aweze kusustain your family. You guys, mufikirie vitu zingine surely. Unaona?
Yeah.
Yeah.
So wait a minute, Rod.
Mi kitu nataka kusema is if you're going through a lot you have to reflect that.
Rod,
Sasa Big Daddy hakuna mtu anaweza kumsoma because he's partying on one side, alafu hapa hivi mnasema he's going through a lot. How do you differentiate the two kama yeye mwenyewe hajitokezi?
It is not partying, partying, my dear.
Exactly.
You are taking alcohol because you're stressed.
This Malisafi is saying he's busy drinking.
That is not partying. He's drinking because he's stressed. That's the point.
Rod, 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 naisongea kidogo.
It's not partying. Yes.
Rod, mimi, me and you, we know where we come along with Big Daddy. Roch, number one, give Big Daddy alikuwa anapata kwa hii TikTok. Because Mama Lydia is complaining even the mtoto mkubwa Big Daddy was not taking care of. Umeona? Ule mama anasema ule mtoto msichana Big Daddy hakuwa na take care kama mtoto. Ule mama alikuwa anasema amevumilia tu. Umeelewa? So the question we want to ask Roch, mimi na mimi, me and you nimejua Big Daddy used to receive a lot of gift kwa platform yake. Number two, Roch, to tell me, let us be honest. Okay, now I understand Big Daddy is going through a lot. But Big Daddy is what, hata si, what, leave alone sahi. How come when I go through a lot, you are busy kissing women?
Mimi hata saa hii nikikuwa nikoenda through a lot, but said hata mboro yangu haiwezi simama. Hata mboro, guys, Big Daddy, hakuna wanaume anaweza kuwa na stress na mboro yake inasimama.
Correct. Correct.
Tuseme ukweli, Big Daddy mboro yake bado inasimama akikiss wanawake.
Haya, mi nikauliza Big Daddy, mbona huko unashika simu the time Mama Lydia needed you, na walikuwa wanatoto walikuwa wanakaa na watoto kwa gari. You know what he said to me? Ati simu haikuwa imelipwa ndio maana he could not communicate. So I'm wondering, he could not use anyone's phone kupigia kucommunicate na mama watoto.
Kwani hizi simu zake zote, wait,
No, actually, Roach, that could be very much true because in the US you pay on a monthly piece. Ikikatwa, imekatwa. And you can't use people's phone on random.
wait,
Sasa si atafute simu ya mtu
Hiyo haikubaliki.
zote Big Daddy
For safety
mwingine.
anasema Collins, hizi simu
reasons.
Eh, mali safi.
zote Big Daddy anasema ni mkopo.
Na si nimeona akidisplay S24 Ultra karibu tatu kwa live yake. He? Na si ndio maana nimeanza kusema hivi nikiingia hapa.
Hapana, nyinyi mnaangalia
Lakini Roch,
Shida ni
mtu anafanya keep up with appearance. Huu mtu anawapatiaga nyinyi show ili muone ako sawa, but behind closed doors ana heart.
exactly. Exactly.
Mwanaume hawezi, I understand it from a psychological point of view, a man cannot come and talk about his stresses because it makes them feel weak.
wacha ni kwa Roch, mimi nataka kusema ukweli.
But acting out your weaknesses in broad daylight also is not helping your case.
Roch, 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 Big Daddy should put his life in order.
Yeah.
Tuseme tu kweli, wachana juu ya stress. Roch, hakuna wanaume kuwa na stress na mboro zake bado inasimama. Hakuna wanaume akiwa na stress hata mboro haisimami. To be open. Big Daddy, stress gani Big Daddy akuna na mboro yake inasimama na kesi wanawake kila wakati? Big Daddy should put life yake in order.
Mali
Mali safi, but inaweza kuwa kuna watu wengine wakikuwa na stress inasimama tu, haishukagi, bendera iko juu.
Mtu sasa pombe surely. Ukikunywa pombe unasahau ni kama uko na stress, una feel ni kama uko na kila kitu.
So, wacha wewe Roch, wacha nikwambie kuna wakati nilikuwa na stress.
Hey,
Roch, hata mboro eh.
wacha niko Big Daddy alisema ati aliogopa kupigia watu wengine. First of all alisema aliogopa kunipigia kwa sababu alisema nitakuja nimcharaze na hiyo maneno.
Yeah.
Sasa ndio maana hakujangi kusema TikTok because people will use it against him. So that's why alipigia tu watu wachache who came through for him, especially watu wenye kwangi hapa kwa limelight wanakuanga chini ya maji.
No, me from where I know Big Daddy nilikuwa najua ati
Haya, mimi nikauliza, mimi nataka muniulize maswali mimi na wajibu. Nikauliza, na hiyo pombe yenye unakunywanga si pombe moja hata inaweza tosha kununulia watoto chakula ama ni diaper ama anything. He said to me that pombe ananunuliwa. Kina Damaris walisema hiyo pombe ndio wao wananunua. So I don't know, guys. And let me tell you something.
So wait a minute. Wait a minute, guys.
If he cannot, yeah, okay.
Nani? Roch, bibi ya Big Daddy, let me tell you, kuna wanaume you can understand ako kwa situation mbaya. But you can't be, hata kama ni stress, you can't be kissing women and you think you are bibi yako. Guys, Roch, wewe wacha kwa for example wewe, tuseme for example wewe.
You know the conclusion I came to, Malisa, ile conclusion mimi nimekuja ni Big Daddy is a gigolo. He's a male prostitute.
Yeah, let me tell you, Roch, let me ask you.
He sells his services. His
He's
Wewe
exchanges.
divorced. Wewe, he's divorced. So what do you expect him to do? Si ako divorced jamani? Ama yuko divorced mali safi?
amesha divorce tayari.
Sawa.
Tunasikia divorce iko process.
Si ako divorced jamani. Sasa hizi kiss mtu jua ingekuwa wameoana ingekuwa different, but they're divorced.
I think because hana sheria. Okay. The way I heard it is he was sponsored by his wife to go to the US.
Yeah.
And when he went to the US, he started acting up against the wife. So akamnyima kumtengenezea makaratasi. So basically hata akipata job hakuna vile atafanya. I'm from the US. I know that very much. If you don't have any a social security number or you don't have an alien number to work with, working permit, hakuna mtu atakuajiri. Ile kazi utapata ni ya kuosha vyombo hoteli ya mtu. Na huyo mtu ni lazima mjuane, otherwise hawezi kukutrust akupatie hiyo kazi. So the only conclusion I can come to is the way Big Daddy supports itself is selling his services, he's selling his penises to other women. Hiyo ndo income yake. Sometimes it works out, sometimes it doesn't work out. That's the conclusion I'm coming to.
So huyu jamaa anakuwa
Malisafi, I don't think Big Daddy is divorced. It is just yesterday he was showing us marriage certificate.
Nasikia the divorce iko kwa process. So let me ask you. Big Daddy amekaa na huyu Angela for how long? Si Angela angemtafutia line nini documents. What the reason?
Angela alisema accidentally mute kidogo.
Eh?
Angela alisema ati walioana 2022 July wakaseparate 2022 August. Marriage gani mnaolewa mwezi moja mna divorce the next month?
Ah, hiyo ni marriage agreement bwana, hiyo si actual marriage. What do you mean one month?
Hiyo ni marriage gani? Ako na marriage certificate, my dear.
It's not even a divorce at that point, it's annulment. Hiyo ni kuannul tu, hakuna divorce hapo hivyo.
Yeah. Yeah, hiyo annulment.
So annulment ni nini?
Kucancel.
Kucancel the marriage baada ya marriage.
So okay, so the marriage was on the process, alafu the mwanaume ametaka kucancel.
It can take 60 days, within 90 days, I think. Yeah.
Si wameoana this month waka divorce next month. Hiyo ni ndoa gani?
Hakuna ndoa hapo hivyo, hakuwa ndoa, ilikuwa ni annulment.
So hiyo inaitwa annulment.
Ushaona ndoa kama hiyo, mnaoana this month mshaachana next month. Hiyo ni Angela hakuwa na red flag since day one jamani.
But Rod, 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 let us be open.
What if you don't have a working permit though? It's either or.
Ukuwa na shida, be open, say me have a problem. Than showing off on this platform, people will think you have money, uko sawa. Unaelewa? Mimi I get surprised this Big Daddy akona simu ya mkopo.
Exactly.
Kuna watu wanachukuanga simu za plan mali safi, that one is normal. Watu wanachukuanga simu za plan every month wanalipa, yeah.
Mimi take my word for it, Big Daddy is being sponsored by girls. Ukifurahisha mwanamke wa mzungu anaweza kukupatia zawadi, iwe mzungu iwe Mwafrika anajiweza.
Mimi nikauliza Big Daddy swali moja.
Pale US wanawake wako lonely, wako na pesa lakini hawajui yani hawana social life, so sometimes wana need sexual service.
Aya.
Lakini wacha nikwambie, stretch ya Big Daddy inaletewa Big Daddy anajiletea stress. Roch, tuseme ukweli.
Aya, Big Daddy alikuwa kufailiwa papers last year, but he was not patient. Akasema one year is a lot. Guys, one year ni a lot. Unaweza vumilia upate makaratasi uende jamani. Kwani watu hawana patience? Hiyo ni kitu imeniuma sana.
Wewe Roch, mwanamke gani atakupea papers na unamwanya? Which kind of women will give you papers
Alikuwa patisi ni Angela hata ndo alienda kunini? Kuulizia.
Shirok,
Angela alienda
and then
yangu iko kwa bio.
kuulizia.
wait, Roch, Roch, kama mwanamke afaa pe Big Daddy nini papers ni huyo nani Angela.
Wekelea.
Na Big Daddy alikuwa anaishi Kalwoch. Utapea mwanamke wanaume ameishi kwa bibi mwingine papers? Hata kama wewe uko na roho
Alikuwa kumpatia hivyo ndo Angela alisema alikuwa kumsaidia, lakini Big Daddy was not patient.
So utamsaidia kwa Lodge. Big Daddy used to stay kwa Lodge.
Anamsaidia si ako na watoto wake wawili.
No, Malisafi, she said yesterday that hapo kwa papers, Biggie was supposed to be assisted.
Eh? Eh.
Unfortunately, kiburi and donye unajua Biggie Daddy tu vizuri. So he acted against what the lady anticipated, leading to sasa yeye kukataa kumdocument.
Eh.
Na ndio maana unaona hata kazi bado hawezi fanya kazi zingine significant because wale wako US, you know how the papers are based in.
Toa tu sura hapa, toa sura yako hapa. Hiyo ni sura ya kuonyesha hapa. Ah.
Astaghfirullah alazim. That was rude.
Wewe tuko serious, tuko vitu serious ya kuja kuonyesha sura.
Mali safi, that was not nice.
Ehe. Tuendelee na Dixon Kolo.
Yeah, so all in all, I think it is high time sasa what we should do, tusimlaumu kwa sababu sasa kitumbua kimeshaingia kwa mchanga. It is high time yeye mwenyewe ajikubali. The only thing with him that I would want akina Roch wamsaidie ni kujikubali, awache kublame marafiki. Sijui so and so did not receive my call. My friend, people are not mandated to be taking care of your family. As a man, you are mandated to yourself to take care of the family. So ajikubali tu, once amejikubali mali safi, aseme guys, it is this and this and this, because we know very well what is happening.
Calling, calling in Big Daddy's defense, US is the worst place kujitetea kama mwanaume. Pale ni afadhali uvae bangili kama mwanamke cause hauna say, hauna namna. Ukiwa haujitokezei kama mwanaume, nobody, everybody discounts you.
Lakini sasa wewe wacha
Na mtu ako na shida nyingi, hakuna mtu anamtaka.
Ni mimi swali yangu ni Big Daddy alikuwa wapi watoto wakiwa kwa gari? That is the main question.
Ati he was banking with a woman, he was living with another woman.
wait, Rod, Rod, umejua hii chai Rod, Rod, umejua hii chai sikusikia kuha.
Oh my God.
He was taken in by another woman.
Yaani okay, what's wrong? Nyumba ilikuwa na nini?
Hawako na nyumba.
They were homeless.
Si walikuwa wanategemea Biggie awatumie pesa. Ndo aende akatafuta hata kanini place ya short stay.
Aha.
Alafu ina depend on which states they are. Rental pale, cost of living is expensive.
So, huyu mwanamke alikuwa anaishi
No, nini pesa ndio shida my dear.
Na zote ni income based. Kila nyumba ni income based.
Ni ya pesa ndio shida hapo.
Hata kama unatengeneza Eh. So
But Big
Sasa
kama income yako haimatch nyumba, haiwezi chukuliwa.
Roch, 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 to be open.
accidentally, wacha ni explain kidogo. Yeah?
Roch, to be open. Hata gift Big Daddy alikuwa anapata kwa hii TikTok ilitosha kumanage huyu mwanamke ile wakati, wachana saa hii. Roch, mimi and I, we used to go kwa Big Daddy platform. Big Daddy used to receive a lot of lion. But the problem with Big Daddy, the problem with Big Daddy was that Big Daddy was yani walikuwa busy ku express women kwa TikTok when watoto wake na family wanalala kwa gari.
Si hizo ndo alikuwa na exchange kusongesha level mali safi.
Let be open. A lot of three quarter of problem ya Big Daddy, Big Daddy amejiletea. Guys, unajikuta eh.
Mali safi, Mali safi. Ule mwanamke ulimsikiza akisema vizuri sana. Give Big Daddy alikuwa anagiftiwa. Lakini alikuwa ana change gifts. Uone yako level 30. Unadhani kufika level 39 is a joke? Those are millions of money. So alikuwa na badala ya atoe pesa lea familia, ana change gifts kufurahisha watu huku TikTok. Anyway.
Kwani tunamjua Big Daddy aje? He was the biggest gifter ever. Enzi za kina Nyako, he was the one providing the gift.
So Roch, tutasaidia Big Daddy aje?
Alikuwa anatoaga
Sasa tutamsaidia aje? Si ni either tu alee watoto ama atume financial support, that's it.
Si but anaweza, si bibi amesema mtaki.
Si bibi, si lazima akuwe na bibi, na bibi.
So umejua Roch, kusema tu kweli. Roch, wacha nikwambie, just wear Angela suits. Where Roch, to be open and wear Angela suits. Let me tell you, wewe usapea mwanaume ameishi kwa mwanamke mwingine papers.
Ai, nani anaweza fanya hivyo? Hata wewe unafikiria kweli Malisa?
Sasa hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida mali safi.
Eh?
Nani? Hakuna
Huwezi.
Shida ni hiyo ndio shida.
mtu anaweza fanya hivyo.
Ndio maana unaona huyo msichana, huyo mwanamke hataki kumpa makaratasi.
Kama unasema
Because I am very sure and I'm sorry to say this. Biggie hatapewa karatasi atakuwa na kiburi 49 times what he's doing right now.
Yeah, so mwenye huyu Angela alikuwa ameogopa.
Yeah.
Huyu mwanaume akinipea karatasi.
Hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio shida.
Angela alikuwa, lakini Big Daddy asiwaambia wako na stress, wacha nikwambie Roch, waseme kweli. Wanaume akona stress hata mboro yake haisimami. Big Daddy mboro yake inasimama kila wakati. You let be open and tell the truth. Big Daddy hakuna stress, Big Daddy amejua chenye anafanya.
Mali safi, wachana na mbora yake anakuja Mungu.
Malisa utampeaje?
Wanaume akona stress hata mwitie, hebu mwambie hawa wanaume mwitie. Waambia hawa watu mwanaume akona stress hata mboro yake haifanyi, haifunction poa. Big Daddy, stress yako wewe umejiletea.
Malisa,
Wewe mboro yako
Alafu mali
Malisa,
inafanya, hakuna stress wako nayo.
safi, kuna wao wanaitwaga sex addicts, inasimama tu without reason.
Kwa stress.
Malisafi, nikuulize.
Mimi mwanaume I know.
Wanaitwa wanaitwa sex addict.
Sasa kama yeye mtu kama Big Daddy alipea Angela na Luo mimba same time, sasa unataka kusema nini? Atapewaje makaratasi? Same time surely.
Wait. Hao watu wanasika mimba at the same time.
Hiyo naye aliweza.
Lakini ule Aluoch, by the way, Aluoch naona amefika menopause.
Si ndio? Atasaidika aje? Hebu niambie.
Lakini wacha nikwambie stress ya Big Daddy yote yeye amejiletea. Tuseme tu kweli. Amejiletea. Big Daddy to put his life in order.
Mali safi, ni muhimu ujue stress ina affect kila mtu tofauti.
Tuseme tu kweli. Wacha nikwambie, let me tell you. As a man, me am a man. A man akiwa na stress kidogo, walai hata mboro haisimami.
Not all men are equal. Some men ndo inasimama wakiwa na stress, sa hiyo ndo sexual urge yao inaendaga juu.
Ah, ni ukweli.
We ujuagi kuhusu ma sex addict wako na mabibi warembo, but kwa siku wanaweza tombesha wanawake 20.
Nani?
Wale wanaume wako sex addict
Eh.
Eh, hapo iko sawa.
So unasema big mambo Beri.
See guys, hi, niaje no, poa sana Malisafi.
hawezi ridhika na mwanamke mmoja.
We, you know what? See, accidentally na everyone, mkoaje?
Yes, tuko
Now, wacheni
Uko poa.
poa, mambo.
niwaambie Malisafi ako na point hapa na probably hapo ndipo watu waangalii.
Eh.
Now, number one, the kind of amount that Big Daddy am exchange in terms of course level 39 sahi.
We, Berry tulikuwaga together.
See, we know, we all know.
Hebu Roch and Berry knows this thing very well. Eh.
Na the other day, and this where nilikuwa nataka kukanyaga Big Daddy jana but sikuenda kupanda.
We, ebu kidogo, muko aje mali safi?
Now, something came up. Unajua Big Daddy the other day alipata job.
Mali safi mko aje?
Ngoja kidogo Musae.
Musae mnyamaza Berry amalize.
Ngoja kidogo Musae. Ngoja kidogo Musae.
Ebu no no no, ebu kidogo, ebu no kidogo, kidogo tu by the way, niko job, break yangu imeisha, nataka kurudi kazi. Ebu niongee kidogo tu before break yangu ishe nirudi kazi.
Haya, ongea eh.
So Big Daddy, hiyo ni ujinga akunayo mingi. Huyo anahitaji ngumi ya mgongo ama arudi Katari mahali alikuwa, ama akuja auze mtura Kenya. Otherwise anafaa kuchunga watoto, atoke TikTok ama apigwe ngumi. Na already ameharibu makaratasi yake Amerika, hawezi pata makaratasi sasa. Bye.
Haya. Sawa.
Okay, ni sawa Musai. Now, see guys, tunafaa tu objective tukiongea. Ukiangalia the other day na mpaka niliambia Big Daddy, where are your priorities? Siku amepata kazi. Pesa yake ya kwanza anasema vizuri on a live that anataka apate mshahara yake ya kwanza akuja oshe watu na malion. Because where are your priorities? Unafikiria
Alisema
Exactly.
kuosha watu na malion?
yeah, alikuwa anasema sasa hii ako na
Exactly my point.
Yeah.
pesa kama shit.
Alisema sasa na pesa kama njugu, mpaka alitumia mpaka huyu kolo jet, flying jet. Huyu kolo huyu flying jet.
Alitumia Evans, ilikuwa kwa live Evans akitumia Evans flying.
Ah, ilikuwa Evans ya. Sasa unatuma flying jet mahali that's around roughly how much? That's around 2000. Si angerushia hata Angela hiyo nini, i take care of wale watoto wake. Inaweza take care of hata kiatu moja. Unaona? It's all about priorities. You cannot prioritize kufurahisha watu on TikTok while your own home house is suffering. Charity begins at home.
Blackberry high five. High five. Hapo point.
Charity begins at home. And that's what I'm telling you.
Thank you.
This is a guy who's, it's unfortunate.
Hey.
This is a reality that no one wants to speak about. Big Daddy is beyond help.
Yes.
It's unfortunate because Big, the moment he gets money, what he thinks of is just how to impress the public. It's never about his own family.
Yeah.
You cannot live as according to wewe, all you want is just to impress the public. Alafu tukiambiwa, you think that you know, the only thing Big Daddy has as a title is the fact that he's in the US. Otherwise, without that title, the location of the US, Biggie is just Big Daddy hapo Agwanda. You see, it's like time afunguke macho.
Hata si Big Daddy, he's little daddy at that rate, in that rate.
You cannot operate that way. Ati wewe kazi yako ni kuimpress watu, just want to have a name, the name Big Daddy, the name Big Nani. No guys, we need to call out this guy, tumwambie ukweli. Mimi nilikuwa nataka kufanya hivyo asubuhi, but akasema hataki kuambiwa. Right now Rocha anasema hapa ati Big kuna stress. No, you cannot tell me that you are drinking instead of kukunywa hiyo mapombe ananunuliwa. Why can't he tell those ladies hiyo pesa wampatie atumie Angela ale nayo mtoto? Utanunuliaje pombe na watoto wangu hawakuli? How? Am I thinking straight?
Wacha leave alone kukula, watoto wanalala kwa gari.
Am I thinking straight? Exactly. Now, by the time we unaenda unalala kwa nyumba ya wenyewe, but watoto wako wanalala kwa gari. I have a story that sitaki kusema hapa juu itajulikana nani aliniambia. There was a plan to relocate huyu bibi ya Big Daddy. Na hata Big Daddy pia nitamcall out. You have a guy you are with, ulikuwa na yeye before, okay? Mkapata mimba ya kwanza. This guy akaprove kuwa irresponsible from onset to the very end. Unaenda unapanua miguu unapata mimba ya pili with the same guy. Yeye pia alikuwa anafikiria.
No, a mistake is a mistake, Berry. We cannot blame her on that one.
It has nothing to do with a mistake.
Mistake.
When it comes to children, it's God's plan.
We are calling all of them. We are calling all of them out. We are calling all of them out.
Okay, continue.
Yeah. So the thing is, you cannot do a mistake today, then again you repeat tomorrow, then unakuja tuambia ati, and you cannot keep giving birth. Unaona? Yet you know so well that you cannot do what? You are unable to take care of them fully. Unaongezea mtoto juu ya mtoto na unajua vizuri kabisa things are not well. From what I've gathered, Angie has not been working for the longest time possible.
Berry, na the same same Angie alienda akapanda platform ya Big Daddy. Ati walikuwa kwenda, alikuwa anataka pia kwenda kwa Damaris.
For the longest time possible.
Una huyu ni mtu mnamtetea. Na alikuwa anataka kwenda kwa Damaris na Big Daddy, na huyu ni mtu mnamtetea.
Yeah, so both of them, both of them hapa kuna shida. Lakini Big Daddy bears biggest responsibility.
Ai.
You cannot be impressing people on TikTok while your own home, your own kids are suffering.
When you are wait, Big Daddy amechoose to express people TikTok when your own family is suffering. Guys, family first.
Yeah, that is the point.
Charity begins at home.
It is wrong. Na the other day anarudia ati ngoja apate sasa kuna pesa kama njugu, anataka kuangusha malions huku. Where are his priorities? That is the question.
He could cash it out and send even a diaper.
And why Big
Waambie Black.
This guy level 39 guys, those are millions of shillings.
Daddy is not casting out those stuff?
Right now, these kids watoto wangekuwa wanaishi vizuri.
13 million Kenya money to be exact. Somebody commented that earlier. 13 million. 13 million, that's a whole house. That's a whole apartment.
It's a lot of money. So guys, he needs to change his priorities.
No, level 39 is
Ajue what is purpose in life.
And then number two, Berry.
very black.
Unaona? What is purpose in
Berry.
Very black.
life? Yes.
Very black level 39 is 10.97 million Kenya shillings. 10.97, not
It's a lot of money. Na watoto wako wanaenda kulala bado kwa nini? Kwa gari. Na wewe unaenda kulala tu unaenda kusquat kwa wenyewe.
Lakini, can I ask an honest question?
Doesn't make any sense.
Can I ask an honest question? Could it be that hizi gift zinasendiwa, but he ultimately has to return to the sender?
Yeah, go ahead.
Just because huyu mtu anataka umaarufu wake idumu, so he ana make deals na mafriends wake behind the scene: "Yo bro, nikikuja live we nitumie hizi vitu, but later nitakurudishia."
No, if you look at Biggie's achievements, hata ikuwa hivyo, Biggie's platform watu walikuwa gift. So you find that what happens, there is that percentage that you receive as the host. Unaona? Biggie hapo ndio alikuwa anakulia sana. Alikuwa na hostigi ma birthdays na manini, if you guys remember. Kama kuna mali Biggie alikuwa amekigi do, I mean coins, ni hapo kwa kuhost. Forget about the direct gifts kwa kuhost.
Aki Mwite alibaniwa, hawezi kuja guest. Mwite alibaniwa, guys.
So this guy used to make, right now Biggie just need to get, he needs to get his priorities right.
Alikuwa successful.
Mimi that's what I, and I don't know how long it will take him to realize that his priorities are still wrong. Even to date it's still wrong. The other day namsikia akisema ati wacha nipate mshahara, nataka kuosha watu hapa na Lion ndio mjue mimi nani.
So wait a minute.
How?
There's something here.
Black, Black, very black. Alafu kuna watu hapa hivi wanamuencourage, wanasema eti ako na stress.
Nani accidentally can you mute? Accidentally mute kidogo, accidentally mute kidogo. Watoto wanapiga kelele kwa background. So there's something I want to ask. Damaris anasema Big Daddy alipata nyumba. When Big Daddy anasema ameishi kwa beste yake. So Damaris anasema salary yake ya kwanza Big Daddy alitafuta nayo nyumba. When Big Daddy is saying ameishi kwa beste yake. Ukweli iko wapi?
No, something happened. See, kulienda hivi.
Analipa room.
See, mali safi. Kulienda hivi this issue nani? So in K, Kores alikuja ka address hii issue the day Big Daddy alimove from kwa Damaris akaenda kwa huyu smart girl anaitwa nani? Nice girl or nani? Sijui nani. There's this lady anaitwa sijui Nice Girl or something. Fine Girl. Kwa Fine Girl kwenye anaishi sahi. Okay? According to Soin K, there was a difference between Big Daddy na nani na Damaris. Ndio Big Daddy akamove kwenda kwa huyu Fine Girl. From according to Son K. Unaona? So si ati alienda kutafuta nyumba, alimove into another house.
So kuna hizi, okay, wait.
Na ni kama ile kazi yenye Big Daddy alikuwa ni kama aliacha ile kazi yenye alikuwa ya juzi.
So nani wana, okay, kuna hata hiyo kazi sidhani kama iko, Big Daddy hayuko kwa hiyo job.
No, the job is no longer there from what I'm gathering. Hiyo kazi sasa haiko. Yeah.
Guy amesharibu kazi.
Something happened. Big Daddy stepped out akaenda kwa huyu Fine Girl.
Wallahi mimi naambia Big Daddy can't stay without TikTok.
So as we speak ako kwa Fine Girl.
Ati kazi ya mfunge. So Fine Girl pia akamle, si alikuwa kwa Fine Girl juzi hapa. Lakini Big Daddy is meeting people with their money.
Huko ndio yuko.
Why?
No. Hold on. Let me correct you on that one. Saa hizi anaishi na beste yake, alirent room kwa beste yake, analipia room. Hayuko kwa Fine Girl.
So ashatoka kwa Fine Girl sasa officially.
Sasa yuko kwa Fine Girl.
I know alituonesha, alitupea hata house tour, his room and everything. No, he's not living with Fine Girl. Anaishi na beste yake sahi.
Oh, so amerent kwa oh, huko Amerika umesarent kwako kwa mtu
Chali.
Eh, watu wanaendaga ni kama
tena.
Yeah.
una lease like a bed space, una lease like one bedroom. Unaona? I think that's what's happening.
So tuseme Big Daddy amekaa kwa bed space.
Yes, hivyo.
Amelease like one bedroom inside a house, ana lease nyumba ya wenyewe, anachukua part of hiyo nyumba.
Anachukua room ndani ya nyumba, bedroom ndani ya nyumba.
Hata huku Katari na happen, kuna watu wamenini hivyo, wanaishi hivyo kivyao. Hiyo mimi nao hiyo ni Katari.
Lakini sasa let me tell you guys,
It's very common, Malisafi.
yani badala usaidie watoto wako, you choose to express public.
Lakini hapa napo hata ndawaambia ukweli. Mnaona Malisafi, this Malisafi guy, this one na Roach, tuambianeni ukweli. If you look at the progress ya Malisafi on TikTok against what he has been receiving, you know Malisafi is far far away compared to some of these big big TikTokers. That's the truth.
Very able to focus kwa Big Daddy, tusiende out of the topic.
Because he is very smart on whatever. Yeah. So let's go to, and that's
Yeah, to focus kwa Big Daddy.
Big Daddy aliniambia ati anaendanga clinic ya meno for 7 days.
when Malisafi calls out Big Daddy.
Nani?
Aliniambia mimi niko Kenya siwezi enda kutengenezwa meno. Kumbe ana pesa. Kumbe aliniambia meno zangu zimevunjika na siwezi nini. Ati yako Amerika. Kumbe Amerika hakuna nini. Na venye alikuwa anarukaruka akisema inauguration Nyako, inauguration Nyako, ati send lion to Nyako, send lion to Nyako. Yeye anali, yani Big Daddy kwani ana akili? Yani unajua Big Daddy guys, some problems are created by yourself guys. You cannot convince me otherwise.
Exactly.
Big Daddy, you have created a lot of problems for yourself. Like unakuja hapa wewe ndo ulikuwa wa kwanza kusema ati shika Biblia, shika Biblia Nyako. Ulikuwa unazunguka zunguka ukisema gugu gugu sijui gugu ati Nyako mara umeenda umerusha lion sijui tano. Big Daddy, Big Daddy, your problems, you have created them yourself, Big Daddy.
Na mwenyewe anarusa lion tano na watoto wako wanalala kwa gari.
Imagine that is so wrong. Imagine, Big Daddy. But anyway, I will not blame him. Mimi am willing. Big Daddy, weka namba, weka mpesa namba tukuchangie. Kama imeshindikana, tutamurushia kakitu hapa na pale mali safi.
Mwiti, the best way kusaidia Big Daddy kuchangia ile bibi yake apate akuwe stable.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah,
Sio Big Daddy.
lakini sasa lakini Big Daddy pia yako na makosa kusema ukweli. Mimi I don't blame the wives. Hata wakimtupa nje waenda aende arushwe nje. Sasa si ni juzi nimeona Big Daddy akikisiana kwa Ankush. Alafu anatukana Ankush ati mbona ulinirecord? Si unaona akikisi wanawake huko akiekelewa wanawake midomo kwa nini kwa nini? Alafu bibi yake akimfukuza mnakuja kusema bibi yake ako na makosa. Guys, this Big Daddy guy is a problem.
Mwiti nikuulize.
He's a huge problem.
Mwiti nikuulize, mwanamke gani atakutafutia makaratasi when we are busy kissing women? Kila mahali.
Anakuona ukikiswa na wanawake na si mara ya kwanza, ama hata kinyonga na wanawake, ananyonga na wanawake akiwaonyesha disrespect and you are blaming the wives. Mimi
No, he ought to have humbled. Mwiti, I agree with you. He ought to have humbled.
Anji mpeleke kwa Trump arudi huku Kenya, arudi Bondo, mpeleke kwa Trump.
Ange humbled by then.
Mimi ningekuwa Anji ningekuwa nimeshamrudisha huku kwanza kitambo.
Lakini guys, it's already happened. Kama ni mtu kusupport, huwezi kuwa una express people out there in TikTok and your watoto wana and your children wanalala kwa nini? Kwa gari.
Lakini mali safi, si unajua vizuri pressure ya TikTok when it comes to gifting inaweza fanya mtu asahau mpaka yeye mwenyewe hata kukula. Unajua vizuri mtu heri atume layo na alale njaa. Wewe unajua vizuri pressure ya gifting kwa hii TikTok.
No, Kolo, Kolo, imagine Kolo, no.
Exactly, to impress the public. Ni ukweli Mwiti.
Kolo, no. What I believe Big Daddy alikuwa anafanya. Big Daddy ni ile enzi ya ile enzi ile, unakumbuka ile enzi ya ile nini yao, ile stuff yao ya inauguration na stuff zote. I believe Big Daddy hakutake advantage ya hiyo nini. But by the guys, but regardless, msisahau Big Daddy pia amesaidia watu wengi kwa hii platform.
Yeah.
In as much tunamcrucify sahi, msisahau amesaidia watu wengi sana kwa hii platform and is a very na platform yake ameitumia for nini. Mimi kenye naweza sema he was busy as akajisahau ye mwenyewe.
Overlooking his own house.
Yeah, aka overlook ye mwenyewe. Amesaidia watu wengi, amesaidia uplift akina Nyako, amesaidia uplift so many people on this platform, akajisahau ye mwenyewe.
He forgot to help him his own self.
Guys, yeah, na this period aki mimi yenye naweza sema guys, instead of kumkanyagia chini kabisa, guys, why don't we just help him? Okay, people make mistakes.
Lakini Mwiti,
Na niseme unaweza make
But he needs to come out.
Mwiti,
mistake.
He needs to come out aseme.
Mwiti, Mwiti, Big Daddy don't want to accept ana chochote asaidiwe.
Yeah.
Umi, that's the problem.
Hawezi accept. Najua Big Daddy hawezi accept. Big Daddy anataka kunja oh, mimi niko USA, uko Kenya.
Ego iko huko juu.
Yeah, I expect.
Yeah, unajua anasema ako USA, sisi wengine tuko Kenya, like hatuwezi msaidia.
Yeah.
But Big Daddy, imagine.
Mimi nimeambiwa niko Qatar, nimeambiwa niko Qatar kwenye hata kuna vumbi.
Mwiti, Mwiti,
Qatar.
Yeah.
Sasa jameni.
Mwiti, I agree. You know, they say being bankrupt is not a permanent issue. Mtu anaweza pata pesa. Lakini shida ni moja. You know, Biggie amejiweka ili ligi ya mimi niko US, wewe uko Kenya, unaona? So, ataki kukuja. You know, this is a very serious issue involving a kid ama kids. Ingekuwa ni yeye peke yake, si tungemwacha huko arandarande kwa barabara kama wengine. Lakini the problem sasa hapa ni hataki kuja kujitokeza kusema kwamba wadau, mimi niko na shida kiasi hapa hivi, naomba tu mni support. Si lazima asapotiwe fully, lakini asapotiwe either one apate makao or to vile Malisafi anasema people can decide the wife and the kids whatever. Ubaya sasa kuna bibi wengi, hujui utasaidia nani uache nani, pia wanahitaji usaidizi, unaona?
The best way mnaweza msaidia ni kumnunulia good karma by helping the wife and the children.
So that
No.
aya, number two, the problem is this.
Daddy already ako stable, ako na job, ako na place ya kuishi Kolo.
We, Ro, tuko sawa Big Daddy bado ako kwa hiyo kazi.
Big Daddy ni mtu akigiftiwa.
No, yes, ako kwa kazi. The focus mtu mwenye tunaweza saidia yake ni bibi yake saizi na watoto. Unaona mpaka bibi anaenda kushoplift juu watoto hawana kitu ya kukula surely guys. Tusaidie tu bibi ya wana watoto.
Goodness gracious me.
Roch, I'm aware of a group of ladies who are helping, who are to assist the lady. Now the lady was to move to a different state. Those ladies hata walikuwa wamelipa half the rent. I'm aware of that somewhere.
Someone to talk to.
Msafishieni karma, karma yake ndio iko
But this lady alikuja, yeye ndio alikuja akakataa kwenda in that different state. So you see, someone somewhere, a group of ladies came out, wanted to assist her. I'm aware of this, but it's the lady who refused to go. She was to go to a different state.
But the guy, Big Daddy alikataa asiende.
Sasa Blackberry, in her defense, cheki, uko na watoto.
Na Biggie akamconvince the lady akakataa kwenda.
Oh, Big Daddy alikataa.
Yeah. Yeah. Biggie ndio alimconvince akakataa kwenda. The lady was to be assisted sometimes back, hata before azae, by the way. Ilikuwa we moved to a different state.
Lakini how can okay, okay guys, tusikue tu tunaongea tu na hakuna the way forward. How will we
Ah, exactly, Malisafi, exactly.
No, it's the lady now
Yeah.
Guys, he has already made the
to be assisted. Me from where I'm
Yeah, he has already made the mistake.
mistakes, guys. Na Big Daddy ni one of us, guys.
Big Daddy, mimi on my side Mwiti, nilikuwa naona Big Daddy accept, tuone
Yeah.
Yeah.
vile tutamsaidia huyu Angela because Angela inampea pressure.
Arudi chini. Yeah, Big Daddy, come, just calm down.
Elewa.
Uko na marafiki wazuri kama Roch, uko na marafiki wazuri hapa hapa TikTok, Big Daddy. We have seen you elevate people on this platform. Big Daddy, tunakusaidia. By the way, kama ako hapa natusikiza. Big Daddy, just come and ask for help. Imagine it doesn't nini. Hakuna je upate stress penye uko.
Unajua Mwiti, hakuna venye tutaenda kumforce Big Daddy tukusaidie na hataki help, elewa.
Yeah.
So Big Daddy just come clear,
Yeah.
Hata mkisema mtamsaidia, on what level mtamsaidia?
tusaidie huyu mama.
Mwezi mchangia more than a million.
But Roch is saying that Biggie ako sawa, so it's the wife from where I'm seated.
Is the wife.
Accidentally.
Wanasema
Na amekwambia
Okay, nani
sawa sasa.
tuwezi mchangia. Tunaweza mchangia more than a million.
Ni bibi na watoi ndio hawako financially stable.
ni bibi na watoto because mjua, wacha nikwambie the problem ni bibi na watoto hii ndiye amepeleka huu bibi pressure.
Yeah, so sasa ni bibi na watoto. Yeah, because Biggie I think ako sawa sasa mahali yuko.
Umeona?
Right?
So how can we help Angela asaidiwe? Bigi accept, sema hivi, hey my friend, mimi nimelemewa mahali. Bigi, you have a friend who have money and you know very well. Hata leave alone this public. Ukicreate WhatsApp group and you say you want to help my friend, or the problem is kama pesa ya baby shower ulikula, hii utapea Angela. That's a big problem tena. Mwiti mwenyewe Big Daddy alikula pesa ya baby shower.
Si unaona, nakwambia ni shida zake, ni yeye anajicreatia problems zake mali safi. Anyway, kama anje guys, if they are willing, kama tunataka tunaweza wasaidia. Si nani, si basi nani guys, tunaweza Angela akuje hapa atuambie, oh Big Daddy tumeshindwa hivi na hivi, tumeshindwa hivi. Sasa hizi mvurutano, wanalia live, huyo mwingine analia huku.
Mwiti,
Guys, we can always help, guys. We can always help Big Daddy.
yeah, Mwiti jana Angela alikuwa anatolewa PayPal.
You are one of us.
Alikuwa anatolewa PayPal jana.
Unajua vile inafaa kufanya Mwiti, let me tell you something.
Kuko na PayPal yake inaenda round. Mwiti. So Angela anasaidiwa.
Kitu yenye Big Daddy anafaa kufanya, anafaa kukuja kuexplain situation yake vile iko, mbona hizi support mtoi and all that, so that now we can decide vile
Haya, kitu kingine,
Wacha nikwambie Roch, Big Daddy
tutawasaidia.
Basi shida Biggie akikuja anakuja anaanza kuargue, hataki kuambiwa.
ana reason kukosa kusupport mtoi because watu wanaona Big Daddy wakikunywa akikiswa wanawake kila siku, nani ata convince?
So we just move forward.
Mali safi, mali safi.
that is the problem. Alafu mali safi.
Eh.
Sahi tukiamua kusaidia tuna focus kwa Angela peke yake. Big Daddy is a man, mache yajisimamie kivyake Seattle. Sahi focus kubwa kwa huyu mama na pesa zote zenye tunatuma ni huyu mama direct, isienda kwa Big Daddy hata kidogo. Like
Haya, mali safi.
I agree.
No, that's a good
right now Big Daddy cut off. Big
Manage.
that's the way.
Daddy yuko sawa. It doesn't need our help, but the lady need our help.
Yeah,
Mali safi.
exactly.
Eh.
Mali safi,
So the main focus is the lady, not Big Daddy. And if you're gonna help, straight to the lady, not Big Daddy.
Eh?
Allow me to remind Big Daddy something and people must also support this. Mtu usikubali kuteseka kukufa nchi ya ng'ambo na uko na kwenu. Saa zingine things don't work as they are planned. You are welcome home anytime, any day. Tafadhali Big Daddy, don't live in the US
Begi, we Mwiti,
Big Daddy,
proving a life.
Bigi akuje tu ombe ombe.
don't dare. Big Daddy, usijaribu kuchukua hiyo nini ya Collins, hiyo advice ya Collins. Wewe Collins uko Kenya hapa, bibi yako uko ndani ya bibi yako, kazi yako bibi yako ni kukupikia chakula.
Haja gani, haja gani, haja gani, haja gani anateseka majuu?
Wewe mwenyewe ula job unakuja kuambia mwingine arudi Kenya atesekee huku.
Haja gani anateseka majuu? Si akuja ateseke na sisi hapa Kenya.
Wewe mwenyewe uko kwa
Ha?
Mali safi.
nyumba, hauna kazi, unaambia Big Daddy akuje huku wewe baba ya kwani.
Si akuja atafute unampikia akuja
Big Daddy usijaribu kuchukua hiyo
Mambo ya
apige mambo ya njaga hapa na
advice. Hebu kaa huko Big Daddy
Mali safi.
Mwiti
ufanye job zako.
Eh?
ubavu zake.
Mali safi.
Mwiti amekataa mambo ya Kasongo.
Mimi, I'm sorry guys, I just want to
Mwiti amekataa mambo ya Kasongo.
Okay, Papa Wemba.
give my two cents.
Okay, guys, Papa Wemba is one of the Daddy friend.
Arudi akae na Kasongo hapa.
Mimi nataka niseme hivi, just my two cents. In this situation, mimi tukisema tunataka kusaidia Big Daddy as Big Daddy, I'm out. Let us help this lady kwa sababu Big Daddy hana shida, mwenye akona shida ni mke na watoto. Big Daddy cannot create his own web and get trapped in that web, then you blame other people or try to play victim. Wacha tusaidie hawa mama. Mali Big Daddy yuko saizi hana shida. Mwenye ako na shida ama mwenye amekuwa kwa shida Big Daddy alikuwa analala kwa nyumba, mke wake akilala kwa gari. So if we are to assist, which I'll be willing to do, is to help the lady. Big Daddy is a man and he should behave like a man. It's a responsibility. Mwanaume lazima ukajitokeza and people will see your effort kama uko kwa shida, na effort zenye watu wanafaa kuona si ukikunywa pombe ukikiswa wanawake. It's to see you una struggle kusaidia mke na watoto wako hata kama hamko pamoja. Then people will help you kwa sababu umejitolea. But if you are nowhere to help these people, your own family, your own blood, and then watu wanasema tusaidie Big Daddy, I'm out. But kama ni kusaidia mke wake, direct assist kwa the lady, I'm willing to share a little thing I have with that lady asaidie watoto wake. Let us be honest.
Nisipate mtu ametoa Nisipate mtu ametoa hata dola 1 anapatia Big Daddy, mwanaume mwenye mboro yake inasimama every weekend anatombana.
Na tusepe watoto. So you cannot Malisafi, hata wewe acha nikwambie kama wewe Malisafi wewe.
Hakuna hata moja. Focus ni kwa dem.
Kama uko na mke wako na watoto wako na hauwezi kuwa na raha mke wako ama mtoto wako akilala njaa ama akilala kwa gari.
Focus ni kwa bibi.
Honestly you guys, sisi ni wanaume, mwanaume mwenye ako na kitu huwezi pata usingizi.
Lakini wait a minute. Wacha nikuambie.
Let us be honest.
Point to Papa
Wait,
Yes.
Wemba.
wait, wacha nikuambie Big Daddy watoto wako walikuwa wanalala kwa gari na wewe boro yako bado inasimama na kisu wanawake.
That is my point.
Mali safi.
So
Bibi yake akilala kwa gari, he was living, he was shacked up with another woman.
mbona tunaumwa na kichwa?
While popping JD, while popping JD left, right and center.
Eh?
Malisafi, niko na swali. Niko na swali.
Guys, doesn't make any sense.
Nimeona Joffrey hapa.
Mbona tu
Joffrey, mbona unataka watu kwa guest?
Malisafi, niko na swali. Swali yangu ni je, watu wako US, kwani CTC haichukui wa Kenya?
Eh.
That is the child tax credit.
Haki Joffrey sababu. Joffrey anataka mtu kwa guest atume request.
Malisafi kidogo, Malisafi kidogo tu.
Joffrey.
Guys, kuna child tax credit in the US.
Eh. Eh.
Child tax credit haichukui wa Kenya ama mbona hawa watoto wa Big Daddy wote hawana? Because I understand it is almost $3,600 per session. Sielewi mbona child tax credit haichukui watoto wa Big Daddy. Hebu mtu wa US aniambie.
that can only
Nilisikia ina depend na state yenye mtu yuko.
Ah.
Oh.
Niliambiwa kitu yote ya, na hiyo state alikuwa anapelekwa, the state where Angela was to be taken, hiyo state alikuwa ako sawa.
That's one. Alafu mtu ni lazima ametengeneza pesa.
Kuna state ilikuwa apelekwe, angekuwa na some of those vigil, I mean, privileges.
Sasa mnasikiza Papa Wemba kwa nini?
Nashangaa, okay. Wacha kufelo, wacha ni kudrop kidogo.
Guys, lakini msisahau guys, don't say Big Daddy is a man ati hahitaji help yetu. Guys, even men go through shit, guys. Guys, msionange msione guys, I was akio amelia.
Prince Mwiti, chill out with that. Kaalisha hiyo chini.
No, hapana, aki oye niliona akilia mpaka anatoa bubbles guys. Even men go through nini.
We Mwiti unatuclown hapa hivi, hebu acha jokes.
No, siku kuclown honestly, honestly on God, walai guys.
Be serious.
Mali safi.
Guys, anyway.
Eh, sema Joffrey.
Kwa watu wote wanaongea wako US ama wako wapi?
Okay, nimeona
Sasa wewe usikuje kutu advice.
What?
Wewe mwenyewe tofauti yako na huyo Big
Rocha kwa majuu.
That's a good question.
Daddy ni wewe na usikuje kutu advice.
That's a good question.
Unajua ujinga yenu midomo ndio mko nayo, hamjui mambo ya US.
Wewe mimi nakwambia pia wewe uko nayo. Kuna asikuje kutuchamba huyu.
Rochi ndio huyo ako Canada hata okay. Nyinyi wengine akijiri wajinga, watu wa Kenya mnajua ku advertise watu. But mkienda mpelekwe jibu mpelekwe hiyo US mtastuka. Huyo chali anajaribu kwenye anaweza.
Ah.
Kukuwa na watoto watatu majuu is not easy.
Na Geoffrey usisawa kuna wengine Kenya.
Hata sio hao watatu wenye mnaona, kuna watoto by the way.
Eh, ako na wengine Kenya.
So anapitia magumu. Mtu mmoja anakula 3,000 alafu ape watu watoto huku apeane huku, aenda kukomboa PNP, atatoa wapi pesa hiyo? Msimchache, msitake mwanaume wa watu akufe depression. Na ama bibi na wao wanaendanga kumkamata because ya kutombana. Wanaenda wanajifanya hivi ndio washike mimba, ndio baadaye Big Daddy akuwe na stress, ndio Big Daddy aende kuwatomba tena. Si unajua mtu anakusalia ndio akuwe na ukweli.
Ah, kwenda huko. Watu wawili walicheza kandanda.
Mali safi, ukitaka mtu akuweze ndio hiyo duka yako.
Geoffrey comedian, hapana, hiyo story za kisha chini.
Eh, unasema Joffrey anasema?
Unaona saa hii ukifungua hiyo duka,
What the fuck?
Eh.
Huwezi kaa hapa hivi ukasema eti wanampea stress
ukienda kutomba demu,
Eh.
kwa sababu ameacha mimba.
demu atakuja kushikie, demu atakuja kushikie mimba, ndio aseme baba mtoto ni yule ako na ile maduka za masaruni, ndio akuwa na kusumbua, anasema kwani hujakuja, kwani hujakuja, ndio muende kumtomba.
Accidentally, hebu kunyamaza. Eh. Eh. Eh.
So mi najua kitu ilifanyika.
Ah. Eh.
Big Daddy apendangi watu wa msali, anatakanga tu mitombano, si unaona mpaka Okaro.
Eh.
But sasa hawa walienda si unaona yule mwingine anajituma kabisa, hataki kushika hata mimba ya pili.
Eh. Eh.
Huyo alienda kushika akafikiria atamshika.
Eh.
But Big Daddy ni nani? Sio mtu wa kushikika.
Amependa
Basi utamwona amelala na dama pale, wewe utaendelea kulia na watoto.
So Geoffrey, wait. Geoffrey, wewe uko serious Big Daddy analala na dama? Anatoba dama.
Hapana, dama na Big Daddy ni mabest, mimi nawajua. But sasa bibi akiona Big Daddy ameshika dama hivyo, si atashuku?
Yeah.
Ni nini hawa wanacheka na wasikie?
So what is your point, Geoffrey?
Pointi, wanawake wachunge vipusi vyao, sio nyege mbili mbili kushika mimba. Sahii yule demu wa Big Daddy sahii kama sio watoto, si angekuwa anaendelea kazi yake vile alikuwa anafanya kazi mzuri.
Ati we Geoffrey, wanawake wachunge nini?
Wachunge kipusi keng'olio.
Vinembe. Vinembe vifungwe vizuri.
Wewe endelea kuni kebusi, wachunge kupeana ovyo ovyo kebusi yenu. Guys, watu wako US yenye naweza waambia msichachi Big Daddy sana, mi najua kwa nini.
Sasa mi niko na swali, tunaanza mchango lini?
Mchango tena?
Guys, okay. Sijasema.
Tunasaidia Angela.
Okay. This is what I want to say.
Tunachanga Geoffrey.
Okay, this is what I want to say. Geoffrey, tulikuwa tuna prefer hivi.
Wacha nijitetee.
Pesa enda pale tusaidie Angela, kwa Angela ndiye anasumbua Big Daddy afanye nini, atake care of watoto. Lakini Big Daddy kama hataki pia well and good. Because hatuwezi kuwa tunaongea tu Mwiti, hatuwezi kuwa tunaongea tu because of chai and we don't hatuoni the way forward. Unaelewa?
Okay, PRINCE MWITI wameweka target ni ngapi?
Tuna discuss tu, hajaweka target.
No, tunaweza support mwenzetu jamani, akipitia magumu. Angela wetu waambie target ni ngapi? Ni 8 million.
Mtu wa Kenya support mtu wako US. How? How?
Lakini huwezi sema ati mtu ako Kenya support mtu. Guys, pia mtu ako US anaweza pata shida.
Guys, this is what I want to say.
Exactly.
Guys, haimaanishi ati mtu ako US hawezi pata shida.
Hata hawa watu
Shida ikiingia imeingia.
Hatukatai Mwiti, hatujakataa hiyo.
Yeah. So guys, mimi sioni shida guys.
Mwiti, sijakataa, lakini utaweza changa
But like,
Guys, tusimjudge.
guys, that Roch, don't forget Daddy amesaidia watu wengi pia kwa hii platform guys.
Unajua mtu Exactly. Na unajua majuu ni rahisi.
Guys, just because I may make mistakes, isifanye ati tunamchukia sahi.
Mwiti, Mwiti, unajua majuu ni rahisi mtu akuwe homeless kushinda Kenya.
Yeah. Yeah, exactly.
Exactly.
Exactly, Roch.
Lakini guys, because kuna kitu nataka kusema
Ni rahisi mtu akuwe
Ni
and this
homeless kushinda Kenya.
rahisi Kenya, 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 Kenya unaweza kuongea na landlord wako mwambie nimefikiwa
Itakuletea shida. Yeah.
Uishi hata 3 months, 4 months.
nisamee, na landlord atakuachia hata hadi
Huku you will be kicked out.
Na mjue
one year.
Majuu
na
Okay, Rochi, unaona
Huku hakuna kitu kama hiyo. Umefail kulipa unatolewa.
mjue
tunachangia nani sasa hapa hatujui, watu
Majuu huwezi fanya upuzi.
na mjue
wanalia ni wawili.
Hebu ngojeni kidogo niseme kitu. Guys, this is what I want to say. Umejua usione watu wako majuu na pia those people they sometimes umejua the problem sisi watu wa Kenya we assume like our magifters wetu wako majuu they have money always.
what's happened?
Those people sometimes, wait Geoffrey, those people sometimes they need support from us. Guys, when they need support from us, there's a lot of people hata Nasmuititi babake amepass. She needed some support from us. Guys, sometimes pia is not something ni ati
Lazima mchange aka kanamba kako mali safi kila siku kutuwekea hapa juu. Siku moja atakatoa, hata siku moja ukiingia live tumechoka na aka kanamba.
Hii kanamba haina shida Geoffrey, si lazima, si hii si ya mchango.
Mali safi na ujue mchango ni dollars, ukitoa 100 ni 0 point something dollars. So wewe jua mchango ni dollars.
Alafu na mjue mchango ya Saturday ni mayuros.
Kuna mtu hapa chini anasema akienda kazi 2 weeks atarecover hiyo do. Problem ni ako na mtoi na ana mtu akuachia mtoi akienda job.
Ah.
That's the problem.
The
Ana
Ya huyu
problem
mtu akuachia mtoi.
Hiyo pesa yote inaenda kwa child care.
siachukue dama muweka mwandike kazi ya nyumba.
Guys, there is someone that I can bring onto this. Aliniambia vizuri. Mnaona huko US kuna state where kuna wamama wanakujaga wanakalia mtu, wanakukalia na watoto, then jioni wanarudi kwa wamama wazee wazee. So the recommendation ya hao wamama, it was a group of ladies. Ilikuwa ni Angela move to that state, unaona? Then ilikuwa mlipie and the rent is even cheaper.
Niende.
From there she can go to work, akirudi sasa ule awe analipa hao wenye wana take care of watoto au like babysitters. That was the plan.
We unajua how expensive that is to pay out of pocket.
I don't know.
Ni expensive, my dear.
Haya, tusikie Albert.
So what's the viable solution?
It's very expensive.
Government.
Daycare in the US is not nikimbilie, ni expensive sana.
Albert, Albert,
No, wacha niwaambie guys.
Yes,
how are you?
salama, habari yako?
Mzuri, umesikia vile Big Daddy anatupitia mambo.
Yanapitia challenge ingine kubwa sana.
We kama mtu wa US, unasaidia Big Daddy aje?
Kenye naweza msaidia tu mimi ni kumwambia tu asort down issue zake na bibi yake.
Eh.
Holy sort zako sileta TikTok.
Mwidi tulia kidogo.
Hey, Joe.
Tulia, Mwidi tulia kidogo. Zangu si zangu sahi. Zangu nilimaliza. Kenye kiko understand hapa hivi guys.
We
Actually, hii issue yenye inaendelea hapa sahi, it's more than a chai yenye mnaona. Ni chai at the same time watu wana celebrate but the Big Daddy anaumia. Bibi yake anaumia, watoto wake wanaumia.
Yeah.
At the end of the day, the law ya America itatake course na Big Daddy atakuwa in big trouble because that woman is not just a girlfriend.
Yeah.
Ule ni bibi wameoana illegally, wameoana hawaja divorce, so they have to go through divorce process, alafu wajue watoto wanashughulikiwa namna gani. Alafu bado Big Daddy atabaki kwa picture ya wale watoto mpaka wafike 18 years, unaelewa? So hata kama ako pande ingine hapa mali yako mali ameenda nini hii state ingine, Big Daddy has to go back to ile state wanakaa ni California, wafanye divorce then ajue venye ana take care watoto wake, hata kama ni kulipa hiyo child support. Then kumbuka kuna alimony. California state ina carry hiyo alimony, ina support hiyo alimony. Bibi atapewa hiyo nini, watacount hizo damages zenye zimefanyika, ameteseka hiyo muda yote because huyu ni bibi bwana yake, na hiyo Big Daddy hamtaweza kulipa yoyote, itakuwa kama ni deni, ni debt atakuwa nalipa.
Sasa, oh, okay, Albert, I have a question.
Yes.
Sasa, in the event that Big Daddy is not capable financially kufacilitate hizo zote, what happens?
What happens hii itakuwa kwa debt yake.
Kwa hivyo until siku atapata pesa ndio sasa nini?
Alafu sasa kenye kitamscrew sasa itawekwa kama debt kwa upande yake, then kenye kitamscrew kama hataweza kulipa hiyo debt wata suspend license yake.
So yeah,
Unajua ukikuwa suspend by license hataweza kufanya hata kazi.
Lakini Big Daddy pia hana karatasi. Sasa wata
Aki
ako na
license.
Albert ametupeleka process ndefu hata hatuelewi.
license gani?
Big Daddy kwanza hiyo
Yes.
Ninashangaa.
divorce hawana pesa ya divorce, tuachie tu hapo.
Wapi?
Tuna focus kwa hawana pesa ya divorce, hawana anything.
Yeah, sasa kama ana, what will they do? Watafanya nini? Watamfunga?
Na sasa tuna focus ni tuna focus kwa watoto na the wife at the moment.
Yeah, so what will they do? Watamfanyia nini? Yeah, so Albert, because right now as things stands, Big Daddy hana uwezo.
I think if somebody's asking a question, mwingine pia anajibu swali. Swali ni gani nani gani?
Watafanya nini?
Kama Bibi Daddy hana uwezo, kenye kitafanyika, what will happen is
Okay, Albert, before kuja hapa Albert, before kuja hapa ulijua bibi ya nini situation ya Big Daddy kweli?
yani nilikuwa najua tu ni venye sijaongea chochote about it. Kenye kita happen, Big Daddy is the father of the kids, right? Watoto ni wawili kwake. Kenye kita happen, lazima atakuwa itaangaliliwa sababu wako married na yeye, divorce itaenda through, then they will take who is taking the custody of the kids because lazima mmoja wao atachukua custody of the kids because Big Daddy already ameshaamua ameenda state ingine. So the mother will take the custody of the kids, full custody. Na full custody ikienda kwa mama, Big Daddy atafanya nini? Lazima ata support watoto wake through child support. Then the mom will just go file again alimony. Hizo shida zote amepitia yenye hajawahi kuwa taken care of wakati tangu achane na yeye.
Okay, Albert, unaenda sasa tunasaidia
Yes.
But Albert, hold on, hold on,
award, yeah, that's the question.
Aki sahii hawana pesa ya kotini by the way, to be honest.
hold on.
Uliza swali
Tunasema ukweli hapa.
Acha ni explain kitu moja.
kwanza.
Acha ni explain.
Yes.
Acha ni explain kitu moja kwa hiyo issue. Albert hajaelewa hiyo issue. So venye wamefanya harusi, Big Daddy ana papers. So the wife ndiye anakuwa kama guarantor. Yeye ndiye anasimamia Big Daddy. Unaona? So in case of anything, watoto wataenda kwa the wife because Big Daddy ana uwezo.
Yes.
Na hiyo alimony yenyewe anasema hawezi lipa because hana pesa, afanyi kazi, unaona? Kazi anafanya sahii ni illegal chini ya maji.
So there's no way like ati watakuja. Kitu tu wanaweza fanya ni kumweka ndani jio anafanya job illegal.
Si hiyo ndio inafaa, nimesema ataweka hizo zote zitakuwa debt pande yake, then sitamscrew yeye mpaka a make sure kama hataweza lipa hizo zote
Yeah.
So wait, Big Daddy
watasuspend license yake.
Debt sasa atalipa na nini na hata waipata?
alifanya harusi
Atalipa na nini na hata waipata?
wait, Big Daddy alifanya harusi aje kama hana papers?
Kiza sasa sitamscrew mpaka watasuspend license yake because ako na debt yenye hajalipa. Lazima wataanza
Which license? Which license? Does it have any license?
kama ako nayo. Hizo ndio
No,
Wewe Albert, wewe Albert unaweka
No, you're talking for a point where uelewi.
the only thing
if you are not able to pay child, skiza, if you are not able to pay child support na uko na debt kubwa, what they do, they suspend your license kama uko nayo.
wewe Albert, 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 umechanganyikiwa?
The only thing ako naye ni driver's license.
Kama hana Albert, okay, kama hana, what will they do?
Kama hana sasa hiyo, kama hiyo Big Daddy
Hawezi kuwa kwa any debt. Wacha nikuambie, hawezi kuwa kwa any debt because he doesn't work.
Yeah, exactly. How do you put debt on someone who's not
He doesn't work.
And the wife too is not working.
working?
So the wife ndio the wife ndio anafaa kitu anafaa afanye, the wife anafaa Big Daddy aende akae na watoto, wife aende kazi.
Yeah. So where does that leave both of them?
That's it. That's what I said.
Hivyo.
Oh. Okay, wait.
Yeah.
Wewe
So it will be
Okay, Big Daddy
umbwa hii,
back to vile alikuwa na the
alisema, wait, hebu ngojeni kidogo.
umbwa hii unaandika hapo
okay.
So, guys,
Kadama ako na makaratasi, ni mama yako ako na makaratasi kumanina, kila mtu alichileta majua agang'ana na hali yake.
But Big Daddy, sikiza, Big Daddy
Karatasi karatasi yako kumanina.
But then again like state kama hiyo yenye yako sahihi.
ako kwa mess kubwa. Sikiza, Big Daddy ako kwa mess kubwa sana, inafaa kuchukuliwa polepole,
No, oh, wait, nani? Wait, huyu dunge, unataka dungu au dungu? Dungi, so we got the best way Big Daddy aenda kala kwa watoto na watoto, bibi aende kazi.
No, the best way ni wife move to Seattle, wakae pamoja huko, wasaidiane kuchunga watoto, wafanye kazi.
na hiyo itawezekana kwa kuchamba
That's the only way.
But I think that's the better way, maze.
nani. Of course
Yeah, that's the better option.
Yeah,
Yeah.
that's a solution.
now that makes sense.
Hakuna option ingine.
Sikiza, hiyo ni solution poa, but haitawezekana kwa kuchambana. Kwa nini? Na ule pia hataweza kukubali because sometimes vitu zinafanyika hapa TikTok ni kuchambana kuchambana, alafu mnajaribu kutafuta solution ya kuja kuama kwenda huku, na at the end of the day na vitu zimetoka hapa nje. Kama kuna solution poa,
No, Albert, mahali tu shida inaweza kujia ni
Mali safi.
Eh?
akionekana tena akikiss tena kwingine.
Bibi Angela nani, Big Daddy alisema hataki Angela tena. The problem, hataki Angela tena. She doesn't want anything to do with Angela again. Alisema hivyo.
mapenzi pia inaweza, ule ni bibi ya ule ni mama ya watoto wake.
Hawezi ishi pamoja tena.
So
Sikiza Mwiti.
Jua,
hawafai kuishi pamoja Mwiti, wanaishi separately but watakuwa na take turns kwa kulea watoi.
Just cohabiting.
Anaenda na mdropi, anaenda job.
Just cohabiting.
wale watu wakirudi chini, watu wa TikTok wache tu kupiga midomo mingi mingi, wanaweza rudiana tu na
That is nice.
No, the issue ni venye watu wanaingilia, but wakiacha hao wawili peke yao wapate time wasort the mess, wanaweza kuwa sawa.
wakae tu pamoja.
Oh, oi, niko naoma akinichangieni.
But sisi tuwaombee tu, wanaweza rudiana tu, lakini tu story mingi kwa TikTok ndio zinafanya vitu zinaharibika.
No, unajua problem with these streets, the moment umeanika mambo yako huku, it becomes everyone's business.
Unajua lakini wait a minute, why Big Daddy au arrange life yake in order na aweke maisha yake private from this app?
Exactly.
That's the only way to go forward.
Sijifanya hapa Mwiti, congratulations, niliona gari ya red ama
Wewe peleka huko. Siamini nimekaa hapa. Mali safi nishukishe. Siamini nimekaa hapa ni discuss watu wa USA. Mimi mwenyewe hata sijakula. Hebu nikakule marago yangu huko. Hebu nishukishe hapa mali safi.
na hiyo gari ya red.
Siamini niko hapa nimekaa hapa chini na discuss watu wa USA.
Mwiti alinunua gari,
Watu wako USA. Hebu nishukishe mali safi vile zangu.
Sasa
tumwambie congratulations
Tafadhali.
Mwiti supe Big Daddy hiyo gari yako.
Nikachemshe marago yangu na mchele huko nikule.
Mwiti, Mwiti supe Big Daddy hiyo gari yako.
Yeah. Buta gari gani?
yaki hiyo ya
Achana juu mimi sina gari. Wewe hebu nishukishe mali safi, mimi nimeenda kwa heri.
akakataka kusikia maendeleo kakiambiwa
Mimi niko hapa Kenya, nimetwangwa na jua, nimekuwa mweusi. Na discuss watu wanaona snow.
kakisikiaga kuna maendeleo kanatoroka because
Na discuss watu wanatembea kwa snow. Hebu nishukishe.
Roji aka nikamchanje.
Nishuke.
Ni mjanja. Mpaka juzi nilisikia alisema ati ako na kwani ameshuka?
Ah, nikamchanja mi nakajua kakisikia kakaambiwa congratulations kanena kanageuza story ati big usijanunua gari mliona hiyo video.
Hataki kupongezwa huyu.
Ah, kaja yako nikamchocha nikamkora kanatucheka tukiitwa kadama.
Eh, ni mkora sana.
We, by the way, wacha niwaambie, si we unaniita Judas, we ni setani, ndio maana unapanga laini huko.
Guys, acheni lakini kidogo. But Geoffrey,
Ebu enda kwa mataka ya Chebukati upate huko chakula.
Geoffrey man. We, Roch, Wacha maybe tutadiscuss at but kuna plan ilikuwa somewhere which hebu acha nita discuss na huyo mtu nisikie. I think hiyo plan bado ni viable kwa nani, kwa Angela. I think wacha nita discuss na huyo mtu nisikie then nijue. At least that way itakuwa imesaidia Biggie kidogo because this guy is stressed. That's the truth.
Sorry, kabla niende nimesahau kuuliza Albert, ulinunua underwear?
Ule pia anaumia.
Nilisikia zako zimeraruka zote kwa
Ujinga ujinga mko nayo hii hapa.
We Albert, Albert, underwear yako ziliraruka.
Yes. Ah, zimeraruka zote, mnataka kunichangia, nitumie Lion.
Eh?
Ah, nitumie Lion bana.
Una ufala.
Waliona wapi underwear yao?
Nitumie Lion.
Wah, nyie mnajua kugeuza story. Hey, nyie sio mchezo.
Anyway, TikTok ni poa, lakini muombee Biggie akuwe sawa na aweze kutengeneza familia yake.
Lakini mi guys, mi watu wakuwe tu open.
Ako kwa mess kubwa sana.
Mimi nimekuja, mimi niko tu na swali nini mali safi, nataka kuuliza watu wenye wako US.
Yes.
Kama Europe nione kama tunafanana ama hatufanani. Kama mimi sahizi ni European, ni.
Biggie.
Yes.
Hii mambo ni ngumu na unaelewa.
Hii mambo ni ngumu, mwache kuingililia. Sisi Hii kesi, hii story itaisha kotini.
Sikiza,
Mimi have just said let it go to court. It's a simple search.
so fanya hivi, hii mambo ni ngumu na unaelewa venye wao vile wanafanya hapa America.
Let court decide.
What you do man, try to keep everything off social media kidogo, manake pia hapa hakuna solution hata kidogo unapata hapa hivi.
But not bring this issue.
Exactly.
I realize I've really changed my life.
I just
You people are just enjoying the drugs.
Yeah, hiyo drama ni tamu for a while, but when reality kicks in, atajua she know where.
They're not offering any
But Albert, Big Daddy could not control Mama Lydia
Okay, okay. I think
The same Albert who is advising Big Daddy is the same person who
not to bring the drama online. It's not Big Daddy who brought the drama.
we Albert, we Albert, we Albert wakati
issues on social media. Albert alileta vitu yake TikTok na anaambia Big Daddy
Na ana
we Albert,
vitu kwa social media.
advise Big Daddy.
Albert wakati godha zako
Wewe sasa shida yako ni gani?
Wajua mtu kama Albert has no moral authority whatsoever to advise anyone.
Hamtaki kweli sehemu.
Kwanza ulituanikia kila
we Albert,
Exactly.
kitu, hata nyamaza.
we ngojeni ngojeni kidogo niulize Albert.
Haufai hata kuongea, nyamaza tu.
Albert, we Albert suruali zake zilizoeka. Tulijua ile suruali zake hauna suruali.
But he is talking from experience though.
Ndio nasema suruali yako na suruali ilizeeka.
No, but no, this guy has no moral authority whatsoever to advise
Maana mtaki kusaidia Big
Tulijuaje hauna
anyone.
Daddy au
suruali?
That's the truth.
mnataka tu social media hapa hivi mtasaidia nini?
Yes, sisi tulikuwa tunakuja tunawa advise
Siku gani
Hakuna
Albert.
ukasikia mtu ako na depression anapea depression mwenzake mawaida?
kitu.
Big Daddy leta hapa.
Hakuna Big Daddy anadanganywa.
Ah, eh.
Mutakuja mi hata nilisikia
Okay, anyway, Big Daddy, Big Daddy by the way, tulikuwa serious. So kwa kina Roch walikuwa hapa, kina nani, akina Lioness walikuwa hapa. If they were asking if you need if you there where you can they can come up and help Angela, they can help Angela ndio Angela awache kukuwa embarrassed because when ulianza kazi juzi hata hujakuwa stable enough, unaelewa?
ni yeye ameshuka peke yake.
So that was the what they are talking about. Kama uliamua pia Angela
Lakini mali safi, kitu ya ukweli ni kitu moja tu yenye Big Daddy afaa ambiwe ni moja tu. Big Daddy, what I know 1000%, hii kelele ya TikTok na chai haitakusaidia. Number two, recollect yourself, just go down on your knees, recollect yourself, maisha itakuwa sawa bro. Kila mwanaume ako na downfall, kila mwanaume ako na ups and down. Lakini hii explaining yourself too much, blaming friends on TikTok, what, those one are past tense, hazitakusaidia. Kitu iko ni jikubali, be you and do you. Thank you.
Okay.
Collins ana advertise akiwa wapi?
I think just to add on to that, Biggie, what brought up this is how you are in the morning.
Kayole.
Leo asubuhi, Biggie, you are not okay at all, at all.
Unapea advice mtu ako Daras.
You are not okay on that live. We all observed, and that's why this conversation came up. And Roch is the one like, alikuja kaanza tu, and that's why we are here. So all in all, if probably there's something that
No, I did. Ni akina Kolo niliwapata Beri ya not me.
Yeah,
Ni kina Kolo na Malisafi.
Yeah, the conversation was going on. Then that's how now we are here. But well, at least now we are getting from your side. So ni sawa. All the best, brother.
But okay, Big Daddy, I want to give you open. Your friend, you have a lot of rich friend, and they are willing. Vile wameongea, they are willing to help you. So I think see at last yange hapa, you should reach for them even private. Wako willing to help you. Kuna a lot of friends there here on TikTok, and you have a very rich friend, Big Daddy. So they are willing to help you and solve this issue once for all.
Kuna swali ulikuulize Big Daddy kama anafanya job.
Unaelewa?
Ako, I think anaendelea na job, ataweza kujibu hiyo swali. Anaendelea na job yake I think.
Wacha kujibu.
Big Daddy for 2 weeks tumekuona.
Rochi, kitu naweza kuambia mali safi, unajua kitu amjui. Hiyo country ndiyo itadili na wao wawili accordingly. Wacha na vitu mingi, mnapea Big Daddy pressure. Ako na baby mama wangapi? Alafu mnataka alale na hao wanawake wanatafutanga solution wasipofanywa one week. Hata huyu wa Karagu si alikosa kufanywa one league one week, si alila vitu social media.
So we Geoffrey, we unaongelea munyundu wazi.
Jeffrey.
Eh, mimi lazima nitetee mchuru.
So wanataka mnyunyu, wanataka wakuwa wanyandu wale.
Ai. Si wanataka mtu sahi ende umudinye uone kama atagombana online.
Geoffrey anasema service ndio shida.
Oh, Big Daddy usai nini? Big Daddy, by the way.
No. But mimi ndasema nini?
Hajawahi mfanya kutoka Januari, kitu
Mali safi.
Eh?
kimeshikana.
Yeah, Malisafi na Geoffrey. Okay, thank you. Mi nasema nini? Thank you so much. At least leo hamja crucify Big Daddy, mumepea benefit of doubt, mkasikia other side of the story. Maanake coin inakuanga na side mbili, na pia hizi crucify zenu mingi TikTok mtakuja kuana kama mjasikia what exactly is going on, unaona? But today at least mume kama humans mmemsikiza pia Big Daddy, at least mkame up na solution ama sijui nini mnataka, but for that decision at least thank you. I appreciate it.
Yeah, okay. Mimi asitaki kuambia ule Big Daddy do this. Do me what I can't tell Big Daddy. Big Daddy si lazima kuja uchangiwe hapa. You have a very rich friend and mimi vile naona wanaongea wako willing to support, by the way. They can support you to bring peace. But Angela, ukitaka munyundu asli, sema tu mimi nataka munyundu asli. Stop coming here and embarrass a man in public. Sema tu mimi nilikuwa na nyege inanisumbua. Chat baby wako mzuri atakuja. Amko fa. Hata wewe, hata Angela isaenda kufanya munyundu asli huko. Malibidagi yuko. But stop coming here and embarrass our man in public. It's not nice. Umeona?
Exactly.
Let me tell you.
Yeah.
People first time walikosana akamvua manguo huku jana tena wamekosana amekuja na the same thing.
Let me tell you. Let us not No, let me tell you something.
It's not nice.
Sometimes maybe Angela alikuja kuongea maybe because she could not reach out to Biggie. He could not get hold of
Fucking serious. Roach ni kama hata usizi story.
Okay.
Hii dunia saizi unaweza sema you cannot reach to somebody. Kuna TikTok. She goes live. She has my friends' numbers. There's a very big friend that there's a lady that tulikuwa tunaishi naye home ku involve kwa hii TikTok. Angekuwa the best person between us because alikuwa anaongea naye, nilikuwa naongea naye, alikuwa nani, like she used to communicate in between mimi.
Goja, my question is big.
Malisafi, acheni niwaambie kitu moja. Hii kitu mna you view it
Of all the big, yes, I add up on that. Of all the people,
This thing, ngoja kwanza nani Kevin.
Ah, Big Daddy, we reach a point, mimi Big Daddy, we know each other from kitambo. And I reach a point where I say, enough enough.
Nyinyi wote mna view thing in the wrong way.
Talk to Angela, because it's not the first.
If Angela alikuwa anataka kuni reach Malisafi, Angela ana so many ways of reaching me. Me, I tried with the same phone. Niko na evidence, nimejaribu ku reach out. She was the one who was not responding because of her own selfish reasons. So alikuwa na time ya kwenda kukaa kwa live ya Diana Ross. Mimi huenda live mara ngapi? Mbona hata kunitafuta akuje kwa live yangu ama atafute mtu akuje niongeleshe.
Na amekublock mpaka kwa TikTok.
Na mimi ni block mpaka kwa TikTok. Huyu ni mtu alikuwa anataka kucommunicate na mimi ama she's just doing all this for me to be to be ashamed, to look bad in the eyes of
No, mimi I'm talking based on how I heard a story, Biggie, because she says she could not get hold of you. That's why she decided to block you and something.
Oh, wow, Roch, you are so amazing. She could not even get hold of Damari Subiro, and Damari Subiro alikuwa my host.
I have no idea now.
You see? Pandisha uka.
Auka ndio nataka kumpandisha. Geoffrey na kupanda watu hata sijui. Minaj Bella, hi.
Hi,
Hi, how are you?
I'm good and you?
What's up?
Hata naona tu nimevurutwa.
Geoffrey, mbona unavuruta watu hawa watu? Ah. Huyu ni nani sasa?
Si mi nafanya kazi yangu,
Sasa unavuruta watu hata hujui.
si wako kwa gesti.
Hata umjui hata Auka.
No, nyinyi mlikuwa mnasema tuchangie Big Daddy, umeona Big Daddy amesema hataki kuchangiwa. Big Daddy, Malisafi alikuwa anauliza kama bado unafanya hiyo kazi yako.
Auka mambo.
Are you still working or not? Big Daddy, nani Malisafi was asking that question.
Poa sana.
Amnieki kwa payroll hapa TikTok. Wacheni kuuliza personal question. Ulizeni swali nimekuja TikTok.
And that is why mimi niliambia Malisafi Big Daddy anafanya kazi.
Okay, mimi Big Daddy for late.
So unaona Malisafi nilikwambia.
For late nimekuona sana nje.
You guys are not paying me kuuliza swali zingine za zenye ziko.
Ndio nakuuliza, are you still working?
Si story ya kazi yangu nilikuja hapa kujustify. Nimeleta story yenye imeletwa huku.
Okay. Oh, au kama mambo.
Poa sana mali safi. Shida iko wapi jamani?
Okay, tulikuwa tuongea.
Auka mmeolewa hata nyinyi ama mmedivosiwa, mtuambie tusikuje kupata vitu hapo online.
Mimi siongei na magay na malesbians.
Funguka roho.
Acha ni focus.
Ndio maana uko Kemboi kumanina tu. Kemboi ya kina Big Daddy ndio hapa. Akuja wasaidiane.
Yaani huku ni guns blazing.
Hebu ngoja Geoffrey, Geoffrey.
Guns blazing.
Geoffrey, wewe unasikia wewe ndio Kemboi. Unatusi mtu Kemboi tena.
Maliza vitu tuendelee.
Okay, anyway, tulikuwa tuna Umoja Big Daddy we stay Umoja, by the way, apart from watu wamekuja TikTok juzi, mimi I know Big Daddy kutoka kitambo. And is now reach a point why unasema hey, huyu wanaume mwenzangu is enough is enough mazee. So we are really okay, watu walikuwa hapa, mimi sina uwezo na a lot of Big Daddy have a lot of big friends and rich friends. Walikuwa na really if Big Daddy some need something like a support, they can Big Daddy can reach them through nini DM, wafanye ni waone vile wana support Big Daddy because enough is enough mazee.
Support with what, Malisafi?
Big Daddy
Sijasema nataka mimi, I don't need it. You guys are not listening.
But Angela needs support by the way. Alisema analala watoto kwa gari, hizo vitu alisema wote, unaelewa?
That is a lie. Hamjaona Angela akifanya lives kwa nyumba?
So Big Daddy on your understanding Angela alikuja hapa kukuembara.
Malisafi, Malisafi, Malisafi. Angela ni best yako, si ndio? I want you to call her, muulize ni nini mbaya.
Yeah, sana.
Find out what is going on with her on a personal level, then unitafute on a personal level, then ndio ukuje uniongeleshe, because you guys are mistakenly misunderstanding the whole entire situation. Thank you, very important.
Hii mnajuanga mwanaume kuinua mgongo yake juu chini, matako inainuka juu.
I think
Unafikiri ni kazi rahisi?
Malisafi, from what nilisikia jana, what Mama Lydia alikuwa anasema, feel like calling her na jina yake is being disrespectful. Mama Lydia alikuwa anasema back then alipojifungua ndio hizi alila, si saizi ako sawa, ni kama amerudi job pia, unaona. But back
But mbona alikuja kutuambia?
I think alikuwa apiga story and sasa hapo naye hatuwezi jua mbona alikuja saizi.
Thank you.
Yeah, but alikuwa anasema kitambo hiyo period alijifungua ndio alikuwa she had no place to go to, get it?
Oh.
Yeah.
Tony, thank you. No. But okay, kama ako sawa mbona alikuja kusema? Umejua sama time pia anakuanga na wanawake nice. Sorry. Umejua damage emotional damage ameshafanya tayari, ndio kuna watu wana judge Big Daddy. Kama ako sawa mbona alikuja alafu alienda kwa Diana Rose.
You know there are actors on this platform. Kuna watu wenye hata ukinyamaza wanakukujia DM bana, jifungue, ongea, you know? They promise you heaven. You get it? So I think maybe that's what happened.
Okay, sawa. If she is good right now, there's no problem. But huyu Mama Lydia pia na Mjulus. Si kuna watu walikuwa wanataka kumsaidia mpaka wamhamishe kwa hiyo estate. Mbona hakuhama?
Ndio alikonvinsiwa na bwanake kwamba asiende, atakuwa sawa akikaa pamoja Florida.
Uko sawa Big Daddy alimconvince.
Yeah, alisema ni bwana alimconvince.
Big.
Mimi nikiangalia hii story Rochi, hata tukue mbele na nyuma. Kumbuka Big Daddy alikuwa anakaa kwa Rochi. Unakumbuka huyu demu ndiye alikuwa anamfuata mpaka huko.
I know.
Hata mi ni misi kitu ala inaweza chileta mpaka pali huko.
So wewe unaona ni munywanduasiani ndio na mawana.
Ah, mi hakuna kitu ingine mtu wa saa angemdia hakuna pali wanga huyu angekuwa anaenda hata one week one week, hakuna kitu ingeendelea, hata divorce yao ingeendelea. Ni ile tu walimwachilia muda mrefu. Mi uniachilie mishipa isikane, karibu mishipa isikane, si unaruka kichwa.
Yeah, but again Malisafi, if at all chenye Mama Lydia alisema ilikuwa ukweli, Bigi, that hiyo ilikuwa mbaya, that was wrong, and I think so many people wamekwambia if at all chenye alikuwa anasema ni ukweli, hiyo ilikuwa mbaya.
Mgongo imeleta shida.
Unaona?
Kama familia yako ilala kwa gari sometime patikani, that was wrong. So
Anyway guys, anyway guys, and I think
maisha ni noma si kila
Hey, Aroti yako hapa anachungulia, nimeona karibu ni Ah, Aroti nimekuona hapo chini, Mungu anakuona. Wewe kazi yako ni kuchungulia na uko kazi. Haki ya Mungu.
Big Daddy amesema ati mbona tulikuwa nataka kuwachangia Big Daddy, wewe tulikuwa tunataka kuwachangia kwa sababu wewe you've been coming through for a lot of people on this platform.
Isaac, Zaka Pele mambo. Zak, tunatafuta wacheni niombe ni msitupatupa kitu.
Kwa sababu ulikuwa umekaa through, yeah.
Basi Zak nitumie kala ya dakika. Alikuwa kwa baba jina yake Tupa Tupa. Hebu ya leo pia ni kwa mzee Tupa Tupa alikuwa mtajiri. Mzee Zak, hebu ruhusie kalayon hapo. Guys, anyway guys, Big Daddy kama wako sawa is okay, but mimi nimechoka. By the way, sometimes it's really hard. Na mimi
Sasa hakuna kuchanga tena.
nitaongea na mama nani, I try to
Mchango si ni Big Daddy atuweke paybill yake ama nini?
Mimi okay, wamesema wako sawa, but mimi nitaongea na mama nani ajaribu kuweka
Okay.
No, lazima tusapoti watu wetu jamani,
wamesema hataki msaada, so mimi nitamuongeleza ajaribu ku
tutawaforce.
Hawataki msaada aje na Angela amelia guys. Kwani hamuoni?
Si Big Daddy ame nani, si nani amesema hataki msaada?
Oh, okay.
Si Big Daddy amesema hataki msaada, Angela pia amesema au amesema Angela ako sawa.
See, I think hiyo ni pande ya Biggie, pande ya Angela bado hatujui. See. So maybe Angela anafikiria otherwise. Unaona?
Mali safi, we kama unaongeanga na Angela, you mwongeleshe if there is how she can be supported or kuna unaona?
Umuite basi Mali Safi, mpigie akuja hapa aongee pa
Hata pokea Angela, najua Angela ako hapa, mimi najua Big Daddy.
kama anataka tumsaidie.
Yeah,
Mtu amejitolea.
Wako hapa na
the thing is sisi hata tukichanga sasa
Rocho ni chai, Rocho ni chai unataka, si ndio?
No, Biggie. No, si alikuwa anasema tumsaidie.
Anytime.
Umekuwa ukitusupport hii TikTok. Mbona tusikusupport?
Rocho, acha nikwambie.
Angela, kama uko hapa send guest request.
To be honest.
Roach, time that I needed
Hmm?
Biggie, something came up.
help.
Biggie, you've assisted so many people on your platform.
Hey, no, Kara amekuja, naona wote wanakuja one by one.
Unaona, Biggie, you've assisted so many people on your platform, and that's how this matter came up.
wanajileta.
That if there is any way that probably you
Geoffrey, acha kuwaleta watu kwa guest.
that
Wewe wacha watu waongee, leo ni siku ya TikTok, wacha wapande wakiongea mbili tatu,
Geoffrey ameleta vijana wadogo.
Watu wanakuja kumute.
Geoffrey ako mawindoni, anataka vijana wadogo wadogo.
si mpaka Mama Jimmy ako kwa guest
Kwani uko wa Windoni?
Tunajua uko Geoffrey, tunajua uko mawindoni, mbona unatuletea vijana wadogo?
kumanina.
Kubadilisha watu wengine. Haya, pigie mali safi.
Eh?
Mpigie.
Sio kama namba yake kwa hii hapa kwa hii simu.
Mwambie akuje.
Ui jamani,
Kuja kweli.
Hata kuja namjua.
Mm.
Hata kuja. Okay, guys, kama unaongea na mama nani, nani anaongea naye direct?
Hata kuja aje. Na sijana alikuwa kwa live ya Big Daddy. Atakosa kukuja aje na alipanda hadi kwa guest yawa.
Najua ako hapa.
Alikuja
Najua ako hapa.
hapa tena Kasudo.
wacha nikuambie nani, wacha nikuambie, ona, wacha nikuambie, umestukia kwa hadi mtu namba alafu mkamtoa haraka haraka.
Anyway, Mama Lydia, wherever you are, this is the opportunity that you had.
Roch, Okaro na Angela wako WhatsApp. Roch, yaani nimeona wanawake wanne hivi kwa hiyo group.
Oh, I'll watch, si mimi Geoffrey. I'll watch.
Ah, Roch sio Roch yao.
Mm.
Nimeona wako WhatsApp wanaambiana vile watafanya, mwanaume asipowafanya wataleta hapa evidence. So Big Daddy.
Ala, Aloch. Aloch karibu.
Rocha anacheka ni Rocha buchwadi.
Hey, bibi ya Big Daddy na Big Daddy.
Mambo
Hey.
Sasa Roch, mbona ulini
imechemuka.
Aluoch, nataka niulize Aluoch, unaongea na Big?
unfriend? Roch, why did you unfriend me, Roch? Nilikukosea nini?
No, this is another account ya Waparie. Ebu let me follow you back.
Kwani
Hey, mbona nisifollow nini got wife?
tangu siku za Pinko, tangu siku za Pinko tuliniacha.
No, wacha ni follow got wife yawa.
Huwa
Aloche,
Hey,
tunatafuta Angela, tumeshampata.
Aloche, hebu ita Big Daddy baby, baby boy.
Akili wajinga.
Big Daddy, say hi to Aluoch.
Ah, Abebo, Abebo, Abebo.
Alo, Big Daddy say hi to Aluoch.
Mwite Abebo.
Lakini Aluoch anaga shida na Big Daddy.
Abebo.
Say hi to your chunya.
Aseme jaji.
Wacha nikwambie huyu demu kwaka na roho. Kama kuna mademu
Aluoch.
ya atakai kujua.
Nyinyi wajinga nyinyi wote.
Ana mind her own business.
Ukuo uteparo.
Wacha Wa? Huyo ni hatari. Wewe huyu ni hatari.
Geoffrey, kwanza nao nimekutana na wewe hapa. Mbona Geoffrey, mbona wewe ulitukana by the way?
Hey! Hey!
Umeona wamekaaje?
Aruchi pia ukupenda.
Mawifi wamekaa kando na each other.
Vile una mind your own business.
Allah, Biggie.
Mambo imeanza kuchemuka.
Trust me.
No. Nimesikia Rocha akini mention a couple of times that Okaro kuja hapa. What has Okaro done?
Hi, Okaro and the team and Big Daddy and Aluoch. Mko poa?
Hebu leta Mama Angela sasa, Big Daddy sasa ongea.
Biggie's house being summoned.
Yaani Mama Angela iko complete.
It's Biggie's house being summoned.
No. Me, I am not involved.
Wacha nitoe Aruchi zero.
I'm not involved with Biggie in any way, shape or form.
Guys, natafuta mama nani, mama Nadi ako wapi? Ala, Geoffrey leo amegifa. Geoffrey, by the way, hebu nikugawie jana ulipata.
Eh, Geoffrey nimekusamehe.
Unisamee kwa roho, but saa hii tuambie maneno hapa kabla nani atakuja, hata wewe najua.
Mimi sina maneno. Mimi sina maneno.
Hii Januari najua atakuja the whole January.
Alo, tuite big judge hawa.
Uko na ma stress.
Uka stop.
Yeah, Marisafi, niambie, why am I being summoned?
Okay, we are okay, this is what happened. Okay, we are tired of this drama of Big Daddy. Big Daddy need to settle. And then this is what we are discussing. Even we are tulikuwa na friend ya Big Daddy here. Geoffrey and Geoffrey mute. Umejua hata kama tumependa chai, it reach a point where this guy need to settle. Unaelewa? Big Daddy ameanza kusettle juzi and we are tired of this nini, this stuff nini when Big Daddy ameanza kusettle and
Ni wewe ushikanishe haraka uone wameenda kuongea, wameambia usiongee na
wait, mambo inaenda live right and center and tulikuwa tuna request tulikuwa hapa na marafiki ya Big Daddy and they say Geoffrey Sunyamasi.
Big Daddy na Roach mko kwani conference call.
They say if Angela needs support, they can see how they can support nyuma ya tent and then hizi drama ziishe. So Angela, don't
Sande nakuuliza Malisafi, I'm not trying to be rude. I'm just saying like why am I being summoned? Like
So wewe hata sijui Rocha amekusummon kwa nini? Wewe ulikuwa hapa and nini? Okay, wewe Okaro, wewe you know why we are one of our richest supporters here on this app and we kwa tulikuwa tuna willing if Angela needs support, why don't you guys join hand together and support Angela and to we stop this kind of embarrassment because Big Daddy need to settle my mind yake akae tu mwanaume, unaelewa? And then pia apart from that, Okaro, mimi najua unaongea na Angela and you are going to talk
okay, what? No, I've never talked to that woman.
Hawaongei, hawaongei.
I've never talked to that woman.
Hawaongei. Kwani wataongeaje surely, you know?
I've never talked to that woman.
Eh. Okay, so hivyo tulikuwa tunapanga hivyo, kama itakuwa hivyo ni sawa, lakini because tumechoka Big Daddy.
Sasa simulete basi Angela ikwe complete.
Angela namba yake sijui siku save, sijai save namba yake. That's the problem.
Biggie's house no, tukue complete.
Wacheni niseme side yangu.
True.
Haya.
Aya, hebu wacha tusikie side ya Okaro juu unajua ule mzee.
Wacheni niseme side yangu. The only reason nilikuwa kwa platform ya Biggie wakati hii story ilipuka, tulikuwa tunaomboleza nani anaitwaje, King of the Sky.
Haya. Thank you.
That's the only reason I was. In no way, shape or form, unequivocally, I am involved in any of these issues whatsoever.
Wow, Job, thank you.
Sawa.
Yeah.
Yani siko involved at all. Mimi tu ni TikToker. I happen to be there because na kina Roach, Meru Pretty, those are my friends. You guys know I've always hung out with them. So Biggie alifungua platform akasema twende tu, alitoka kwa nani, kwa Diana huko tulikuwa tunafanya mchango, akasema twendeni tuomboleze nani
Nimeona Nigeria, Mama Maria anaitwa amenipoteza.
King of the Sky for 1 minute. Tukaenda kuomboleza King of the Sky. Hapo ndo nilipatana hapo. Hata ukimuuliza, I have not even talked to him about this. This has nothing to do with me. I have my own life. I'm engaged to somebody. I am not involved in this any way or shape or form. And I do not intend to get myself involved with this in any shape or form. Why? Juu najua itaniharibia jina, nitapakwa matope, watu wataanza kusema sijui Okaro ni nini. No. I am in no way, And I will not involve myself in any way because it has nothing to do with me.
Okay, it's not about you, Okaro.
Ilikuwa tu hapo.
It's not about you, Okalo. Okalo, do you think Big Daddy, I know Big Daddy is still your friend. Do you think like Big Daddy need to focus na maisha yake and those dramas will stop?
I have no opinion on his life. He's a grown man.
Yeah, because Alwach is here. Alwach, but then napenda Alwach because Alwach siku hizi yeye anapata mambo yake.
Unajua Okaro, watu walikuwa wanasema ati walikuwa na jana huko kiconsole Biggie, so people are like, it seems you're supporting Biggie.
No, mimi sikumconsole, nilimwambia I dropped because he was crying like the way he was crying was yeah, mali safi siniongee.
We Nata na Miriam, hebu malizieni ni live goal.
Hii mdomo yako inakwanga tu papa papa papa.
Ehe. Ah, naongea na audience wangu wengine hapa.
Yani alikuwa analia vibaya, unaona?
Ehe.
Nikaenda kumwambia okay, shuka unipigie simu. Akanipigia simu nikamwambia look, take an hour or two, calm yourself down, then you'll go back. Please don't have a breakdown in front of people. That's all it was because you also that was very heartbreaking to watch. That was extremely heartbreaking to watch.
Yeah.
So that was my Siku moyo.
Oh, ulikuwa na mhoyo.
Hata wewe Berry, if you saw that, that was very heartbreaking to watch. So that was my only, but apart from that, yeah, I would like to stay away because nitajipaka tu matope bure in things that do not involve me.
But Okaro, do you think enough is enough? Big Daddy should rest right now. And
I have no comment whatsoever in his life.
Yeah, Malisafi, Malisafi, Malisafi,
He's a grown person.
huh?
Malisafi, the time Okaro was to get out of it, akutoka. So you part in well, in as much as you trying to shift the goalpost, time yenye ilikuwa inafaa you to distance yourself, you never distance yourself. So yeah,
What time was that?
you know all that shit that happened. So right now,
Hizo ni vitu za kitambo. It's been almost a year now.
yeah, ndio nasema if you really cared or something, you could have distanced yourself by then. But you distancing yourself right now, it's like nothing. So in one way or
Okay, if I didn't distance myself here a year ago, I'm sorry. I am distancing myself right now.
But let me tell you, Okaro,
And there's a point note. Okaro, did you just say that you are engaged? So you are not married, you are just engaged, just an engagement, right?
Yes.
Ah, okay, good. So you are not yet
So very,
Okaro, do
married, just an
yeah,
you think
engagement.
well, what does that have to do with this, yeah?
That can be dropped.
While now to watch. While Big Daddy was live, Diana Ross was live. Aluoch was on her live talking in parables. Aluoch sikukuelewa, hebu tufafanulie hapo. Unajua unapata parables.
We Roj nakuona, we Roj. Roj, Roj nakuona kwa umbali sana.
Rocha ameamua vita lazima. Rocha ameamua vita lazima.
Arochi hapa.
We Roj, Roj nakuona.
Okay. Ah, na Arochi nikaa yuko job. Yeye hajaenda.
Aloj mambo rafiki yangu.
Mzuri Malisafi, how are you?
I'm good. Uko sawa?
Kabisa.
Ah, we napendaga moyo ya Roch. Roch anakuwa sawa, yeye anakuwa sawa kila wakati. Yeye hata hajai address things, anaongea tu na in parallel. Inataka in parallel what?
In parables, and if I can remember, she had a pink coat on. Now, Aluoch, it's your turn. Please explain.
Roch, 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 si tuletewe nini Damaris Obiero na ule mwingine Bigi naye.
Atakuja.
Umejua by the way, mimi kama Angela angekuwa hapa tungesolve this issue.
Damaris Obiero, Fine Girl, Soin K. Damaris, Fine Girl, Soin K, waletwe wote.
We, Mafla uko na kelele. Mafla.
Nyumba iwe imekamilika.
Eh?
Una demu amekuwa na yeye juzi mweupe ni Mkikuyu.
Nani?
Lakini Roki unajikonga fani.
Kuna demu Big Daddy kuna.
Baby Black wana minyero.
Geoffrey, unauliza yupi huyo?
So guys, I don't think na watu wakina nani wanaopandishwa wanakuja hapa na kelele.
Joffrey.
So anyway guys, I think kama wako sawa is okay, kama nani taki help, lakini this is what I want to say. I want to Angela, najua uko hapa. Unanisikia? I know very well you are here. Please try to solve things in private before you come here in public. Because this guy sometimes he really need to settle himself. Amefanya kazi for only one month.
So please just give this guy time to settle himself mazee. Umejua it's not every time drama drama. Sisi watu wa chai za mtoto unaona is enough is enough.
Aki tuone huruma ya.
Yeah, sasa tumuonee huruma. This guy ameamua kusettle, ameamua kunini. So I want to tell this guy, this Angela, just for now give Big Daddy break. Mbona vile Alocha amepea big break. The problem of Angela, anataka shida, anataka kuja kumaliza story. Once msa bring problem kwa TikTok, please try to finish it. That's the problem of Angela. You can't be playing, una playing issue up TikTok, alafu mambo ukitaka kuja to solve it, unajifanya wewe ni mature, sasa utaki kukuja kwa TikTok. That's the problem of Angela. You are bringing issues and don't want to finish them. So once you start bring this issue, you don't want to solve them. Why don't you, do you think hii mambo ya Big Daddy, tumeona hii mambo sasa muembarrass already? Angela. So guys, mimi I'm tired, mimi ni mtu wa chai, napenda kuentertain chai, but sometimes it's not tea. We really need how to solve the issues and once and for all. And we are tired. Aluoch siku hizi nampigia makofi, Aluoch alinyamaza, aliamua alee watoto wake atulie. Unaelewa? Yesterday nilikuwa nimefurahi vile Big Daddy akapigia Aluoch, mtoto alikuwa anaongea na mtoto wake, anakamwambia hi Bagi, how are you doing? Umeona vile Aluoch alikuwa nini, Big alikuwa anaongea na kijana yake. Lakini wewe mara umelala kwa gari, mara umefanya nini, mara Big Daddy akakukuta, mara nini?
Ah, kijiji uko na ujinga.
Eh?
Aduok matin dala. Koro guys, I think it is good that both Biggie and mashemeji wangu wamekuwa hapa and I love the fact that peace is prevailing. Biggie, like I said before, just recollect yourself, just man up, usiogope na usikuwe na wasiwasi. Kila mwanaume ako na downfall na ako na hata mali safi mwenyewe breaks down saa zingine kama amekauka. So focus manze, focus. Pole sana for all this.
Yeah, hata sometimes saa hii tumekauka guys. Mnamalizia hii tumekauka, mnamalizia hii life goal. Geoffrey, ulipewa lion
Pole sana.
Yeah.
tano, mnamalizia hii life goal.
Mali safi, unaweza mtu aongee.
Kuna lion zako zimepotea, hebu koma wewe.
Ulipewa lion umalizie life guys, mnamalizia hii life goal mazee.
Mali safi, dakika moja tu.
Host wewe nyamaza, nilishatoa pesa asubuhi.
Aha.
So Biggie, Biggie, thank you for everything and also oh no, Malisafi, I'm sorry, lakini wacha niseme hivi, maneno za ndoa inakuwa ngumu sana kwa sababu that is when you find thousands of unmarried people wenye wajaonja ndoa hata usiku moja giving advices left, right and center.
Thank you.
So wacheni Biggie afanye venye anataka, amesema ako sawa na Angela kama ataongea itakuwa sawa, asipoongea pia ni sawa, tuachane na hii familia because unajua TikTok inaweza wagonganisha vibaya sana, so let us just leave them. Biggie ni mtu mkubwa, Big Daddy is 40 something years if I'm not wrong.
Hai, amekanyaga 40.
Wacheni afanye maybe 39 40 hapo. Acheni afanye venye anataka. Anajua vizuri how the US is, so definitely wacheni aende tu pole pole and you be very wise. Cheza chini Big Daddy, cheza chini kabisa because you don't know who is watching and who is following. Thank you.
Haya, thank you so much. Au ukanitumie life goal.
Okay, mi wacha niongee. When you are underage, Big Daddy ni mtu anaelekea 55 years. Underage, usikuje kupea advice mtu amekushinda half of the miaka.
Eish.
Thank you.
Ole, I withdraw my words, Geoffrey, pole. Ni withdraw.
Mumesema a big head never misses a punch, a blow.
But all in all, hawa watu watajua vile watengeneza mambo yao. To me that's the ultimate thing.
Wewe ala hata
Vile pia Biggie, you really need to focus, bro. Hii mambo mingi zinakuja kuja huku hizi streets. It's not right, man. Especially for you, your status and everything. It's not right. Better umanage kuzifungia huko kabla zitufikie huko. That's the best way. From where I'm seated, that's the best way to handle these kind of things. Juu sasa zinakuja mazee, mnapakana matope. We've been there. We've seen it. Si wenyewe tumejipata hivyo. But we made a decision tukasema no, enough is enough. Our private issues are our private issues. We sort them out na huku nyuma. Tukikuja huku mbele tuna smile. That's how it's supposed to be, my brother. So Angela, wherever you are, Biggie Aloch naye uzuri wake maparable zake ni ngumu kujua anaongelea nini, which is okay. It's supposed to be that way. Yeah, but guys, it's your family issues. Deal with it. I know you'll manage. God will see you guys through. That's all for now.
Okay.
Mimi naye sitaki nikuwe Wafarisayo kama Father wa Catholic mwenye
Nimeona Nyako hapa. Geoffrey, wacha kuleta hao vijana hapa.
Hapana, wacha watu wamfollow jamani, apate followers.
Unamjua?
Eh, si yako US ameenda juzi juzi.
Oh. Nimeona Nyako hapa. Nyako.
Ni Steve aliwa invite yake.
Nani?
Sio ni kazini ya Steve ya.
Oh, nimeona Nyako hapa. Nyako mambo. Kumbe Nyako alikuwa hapa amerelax tu, amechill tu. Nyako sasa ana zile za karma is real, karma is real.
We,
Yaani nyinyi tunajaribu kuweka maneno ikuwe mzuri.
ai, we.
Bado mnachoma tu.
Mavideo zinatoka from nowhere.
Nyako ako hapa nasikia ako zile za nimeona Nyako hapa ako zile za karma is real, karma is real. Ako zile za
Akina mimi napenda kutoa watu. Fero, wewe unaweza tuambia aje na susu wa Nyarawendo?
Pale Felo uliniambia uko na chai. What's up?
Chai iko lakini si, lazima nini? Kuna huyu jamaa aliibia soso fulani. Sasa mimi venye nilikuwa na chill tu nastukia simu eti Felo, unaweza nisaidia mahali kidogo.
Sasa hizo ni matekno au ni nini?
Sasa kidogo tu nani mali safi, hebu kidogo ni contact huyo mdem akuja hapa, yeye ndiye anaweza eleza.
Haya, hebu mpigie.
Hizi ni gani tena?
Hizi maneno za shosho tumechoka nazo bana. Tena shosho ame
Si soso wa wendo mimi auka. Relax usikie story.
Haya, hebu mpigie huyu dem ama unipe namba yake.
Ni shosho wa wapi raundi?
Sijui ni wa mpakani tu sasa.
Yaani sasa Felo ndio anaenda akiokota mashosho na huko jameni.
Nasikia alipewa mshene.
Ama what's happening? Okay. Cha tuingoje.
But umewahi jua mali safi huyu Arochi uchinyamanzia but chini ya maji huwa nakorogananga na huyu Bigi.
Sisaijua.
Anakuja ananyamaza badala na yeye atuambie bali amefikia, amekuja amenyamaza.
Guys,
Geoffrey, yani mi huwezi ni gift.
Aki guys, hata live goal imeshinda kumaliza.
Ni ni gift mtu alipata rayoni zake akasieka akaficha kabisa akaacha kugifti watu.
Aki Mariam. Nimeona my gift, a long time gift hapa. Anaitwa Mana Miriam.
Sasa
Mana Miriam umalizie life goal. Please. Nani sema Mafla.
Sasa nimepanda. Wacha nitoe opinion yangu kuhusu Big Daddy.
Thank you, Geoffrey.
Nilikuwa kazi ndio maana nilikuwa napanda nikishuka nikishuka. Mimi niko na side ya Angela. Hata mimi ningekuwa Angela, singepea Big Daddy papers kulingana na behaviors yake venye anafanya hapa TikTok. Mwanamke mgani atapea mtu papers na yeye akipata kazi yake ni kusalisa wanawake na kukisiana kwa kamera? Julius, sisi wanawake tuko Julius na hiyo kitu is real. Huwezi kuwa unapea mtu
Ati
Umesema mko Julius.
mwenye ana hapa kwa TikTok papers.
Nyinyi wanawake mko
Ongea.
Tuko Julius.
Mko Julius, ongea ongea.
Very, very, very Julius. Hata kama ni mimi singeweza kupea Big Daddy papers, acha tu useme ukweli. Mtu unapea mtu papers, mtu mwenye anaenda kwa kamera anakisi mwanamke kibogoyo mwenye meno yake imechopwa na welding.
Hapana, Mafla, respect other women. You are also a woman. You don't need to No.
Wacha tu niseme tu ukweli.
No, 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 no.
Wacha tu niseme tu ukweli. Naam.
Ngoja, ukweli doesn't need you to body shame
Naam.
Yeah, Mafla, you can talk without insulting.
somebody. No, that's wrong.
Mafla, you can talk without insulting someone. Are you hearing me?
Yeah. Endelea, Mafla.
Mafla, usiongee.
Mnanyamazia mtu ataongea tu sasa, msabu wa gofu sio ati kuwa mtu.
I can talk without insulting someone.
Mtumie microphone.
Auka.
Mafla.
Au, yes, auka. Nimeambiwa napiga kelele. Acha nifunge mlango. Karibu nichapwe kofi. Mimi hata mimi ningekuwa Angela, kulingana na behaviors ya Big Daddy, singepea Big Daddy papers. Mimi wacha tu niseme ukweli. Singepea mali safi. Utapea nani mtu papers kidogo kidogo umemleta ndio umpatie papers kidogo kidogo, ameshapeana mwingine mimba. Ha? Hata kama ingekuwa ni wewe, kidogo kidogo kazi yake ni kurukaruka hapa kwa left, right and center. Hmm? Mbona hisi kuwa patient?
I think yeah.
Na sasa wacha tu tuseme, ingekuwa Angela amepea Big Daddy paper saa hii, Big Daddy angekuwa na kiburi ile mbaya, angekuwa na kiburi na zaidi angekuwa anasumbua huyo mama vibaya sana. Wacha tu useme, mimi niseme initoke. Nimejaribu sana kupanda hii guest na nilikuwa na shida, sikuwa nimemaliza kazi.
Uko kwa choo?
Eh, niko kwa choo.
Okay.
Big Daddy, the way una behave hapa TikTok, hata kama mama alikuwa anataka kukusaidia inaudhi jamani. Wacha tu kusema tu kweli. Kuwa tu mtu mvumilivu kwa bibi yako. Hizo tabia zako kidogo kidogo, we mara uko kwa Obiero. Huyu mama anaona hizi vitu zenye unafanya hapa TikTok tena kwa kamera. Lazima ukuwe Julius, wacha tu kusema tu kweli, lazima tu mtu akuwe Julius. Sisi ni wanawake, tumeumbwa hivyo. Huwezi ona wewe kidogo uko kwa Obiero, kidogo uko kwa Sonkei, kidogo uko sijui nani. Hata kama mtu alikuwa anataka kukusaidia, atakusaidia aje? Big Daddy, kama huwezi change tabia zako, hata ingekuwa mimi singekupea. Singekupea kulingana na venye una behave. Mimi nimeongea yangu.
Haya guys, thanks so much, ladies and gentlemen.
Amutaki kuambia mtu ukweli. Wakati Big Daddy alikuwa hapa, shida ilikuwa Big Daddy, kila mtu alikuwa against Big Daddy.